Bien, voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Libala. E bwana, merci tena sana. Mimi nawazia kivitu biko bien. Na mimi nashukuru sana kila mtu mwenyewe amejipanga mzuri kusudi tena afuate mafundisho. Na mimi nawazia tena émission aliko très concentrée. Émission leo niko na imani que franchement tena mabadiliko itakuwa tena zaidi. Salamu zangu zibafikie kunye bote wenye franchement ulikuwa mko nachunga kipindi na kuniandikia ma message: "Kaka Enock, utafika sangapi?" Donc franchement muelewe kitu moya que siezi ba décevoir parce que mina bapenda na mina bachoma na mkila kitu. Ndio maana mina jikazaka ni respecte wakati, kila kitu ende kwa nafasi yake. Badada yetu ya bie, ba mama, bakaka na badada. E bwana, ni wakati bora yenye il faut tunatia maroho chini, donc il faut kila kitu inakuwa mzuri. Mimi nashukuru sana vraiment kila mtu mwenye amekuwa branché, salamu zangu zimfikie pale kunyumba, na mimi nawazia tena émission ya leo itamujenga zaidi ya zaidi. E bwana, leo niko na furaha na raha ya kukuletea kipindi ya leo na ni kufatana gisi nilifaa préparation ya émission ya leo, tena mimi nakusaidia zaidi Lundi Solution. Vraiment merci beaucoup baongozi yote ya radio kutukubalia wakati tena mzuri sawa na hii, kusema vraiment kaka Enock, wakati ni yako yako tu. Merci beaucoup. Vile vile mimi nabasalimia sana kunye wote wenye mushaka nikubalia juste nilie kuwapatia mafundisho, na inaweza kuwa pengine ni mara ya kwanza huya nifataka ku radio. Jina yangu bananiitaka Kaka Enock. Kaka Enock. Hii ni kipindi ya conseil, kipindi ya mafundisho, kipindi yenye tunakira kama idées zote kudada, kupapa, kukaka. Franchement solution itakuwa ku problème yenye uko nayo. C'est pourquoi kipindi ni ya mafundisho, Lundi Solution, Planète des Amoureux, de 10h à 12h juste. Franchement kila kitu naiko kwa nafasi yake. C'est pourquoi mi naendelea kubashukuru nyie bote benye mulifata émission jana magharibi na muliniremercier sana kusema kaka Enock, vraiment pale njo kwenye vitu vimeevya pale njo vitu vikuwe bien. Salamu zangu zibafikie kwanza benye ni baongozi ya radio, le gestionnaire wa radio, merci beaucoup. Salamu zangu zikufike pale kunyumba. Unakuwa mo directeur wa radio, unakuwa Bia Mungu Kachelewa, merci beaucoup kutukubalia place ya mzuri sawa na hii, kusema vraiment petit yangu Enock, kila kitu iko bien. Salamu zangu zikufikie pale. Unakuwa le CP de la radio, merci beaucoup. Salamu zangu zikufike pale kunyumba. Unakuwa le réceptionniste de la radio communautaire Maendeleo, unakuwa mama Deborah, que Dieu te bénisse. Unakuwa vile mtu ya maana sana, unakuwa mon technicien, unakuwa DJ Jasiru Mbata, mtu ya mbelembele leboga. Unakuwa vile mo cameraman, unakuwa papa youtubeur, unakuwa Sisilema, mtu kilo, mtu ya maana. Salamu zangu zikufikie pale na mimi nawazia vitu viko mzuri. Franchement sitasahabu kusalimia kila mtu mwenye amekuwa branché, amekuwa en direct, amekuwa scotché na kutuambia vraiment kaka Enock, vitu tena biko bien. Donc tutie maroho chini, vitu tena biko mzuri. C'est pourquoi ni wakati bora yenye unaweza andikia rafiki yako message na kumwambia useme fungula 93.5 Radio Communautaire Maendeleo, radio ya qualité. Donc vitu biko mzuri hapa, make vitu biko bien, muzikute à l'aise. Mimi nabapenda sana vote wenye biko natufata, biko nakula chakula, bon appétit, ndasema bon appétit. Kubatu yote wenye biko natufata magaleri bashafika makazi, je dis bon travail. Kubote wenye biko natufata biko safari, je dis bon voyage. Mina basalimia sana kunye bote wenye umekuwa branché, umekuwa direct na kuniambia kaka Enock, vraiment vitu biko mzuri. Donc mujikuti à l'aise, mujikute bien pale kunye muko. Mina bapenda sana. Kama kuna nifata ku radio ni mara ya kwanza, hii ni kipindi ya mashauri, kipindi ya conseil, Planète des Amoureux. Hii kipindi inaikira kama idées zote kudada kupapa, tutaleta solution ku problème yenye uko nayo. C'est pourquoi munifate polepole, mina wazia bitu biko bien arrangé tena leo mchana leo. Mina bapenda sana vraiment que mwekuwa branché, message zenu niko nazipata na kuniambia kaka Enock, mie vitu biko mzuri hapa kunyumba, donc tusha ikala tushatia radio kukahala. Merci beaucoup. Est-ce que mnayo kahala kweli?
Nyana kayua. Anasema bonjour kakangu Enoke, niko branché mzuri sana hapa ni mama Eli Pakinja. Oh mama Eli, merci beaucoup. Signe de vitu inatosha. Allo?
Kaka Enoka.
Oui mkubwa.
Eske nitapata fika na nini na la moitié alors kisha ile njo nikacompléter hivi njo nikarudia na ile pomade.
Sinaombaka cash mutu yangu, oma unakuya tana mwatia ya 35.
La moitié ya $35.
Comme ça vitu vinakuwa bien mtu yangu.
Basi kama niko na kwanja na $20 hivi njo ni compléter ile nyuma njo nikarudia na pomade hivi.
Uchonga Utaniita njo après mission juku en direct ku radio sai.
Sawa.
Merci beaucoup. Voilà, vitu viko bien. Donc musiogope, rappel itakuwa kila kitu. Utajua c'est pourquoi naongea hivi. Anasema bonjour kaka yetu Enoke. Kaka yetu Enoke, merci kwa kipindi baji ya maana ulifikaka huku kubunia tushabadilika grâce yako.
Libala kitoko na couple ya papa Beni na mama Leance.
Hapa ni Joseph Balengabo, tunakupenda sana, merci.
Libala kitoko na couple ya papa Maluta.
Anasema bonjour kaka Enoke, karibu kwa kipindi.
Bino nyonso baene dans la musique chrétienne.
Ni mimi Dalavi toka Muzipela.
Libala na bino ezala bien na Yesu Kristo, bozala toujours modèle mpe bogarde unité na bino ti mokolo Yesu akoya.
Lesenge sita kosa. Voilà, bali bonjo batu ya mbele mbele. Make amefata fana rappel si aongea.
Haleluya.
Donc njo batu wenye wanayua programme zote. Salamu zangu zibafikie. Donc wakati yenye mtu anatumaka ile message vraiment si afana rappel, mimi nampendaka sana sana ta. Donc ukuwe branché na uhakikishe ke vitu viko bien, vitu viko mzuri. Anasema bonjour kakangu Enoke, niko na kufuata, ni mimi Gardien Kato de
Libala kitoko mpona mama Teddy Ngiama, mama Exaucé. Libala kitoko mpona mama Esther Ngoyi Soko.
GCO. Merci beaucoup, mimi nakupenda sana.
Bozala soumise na mabala na bino, bozala soumise mpa na bamibali na bino.
Anasema taratibu kaka Enoke, niko branché hapa, ni wenu Sifa Pakindia.
Nzambe Haleluya.
Badi jana nilikuwa mzuri, ulitumalizaka bien. Merci. Merci beaucoup. Yo anasema karibu kaka Enoke, ibwa raha hapa tena niko branché. Merci beaucoup. Voilà, merci, merci, merci beaucoup. Donc musiwe na wasiwasi. Tuko na nyinyi.
Libala
Donc vitu viko mzuri, mujikute à l'aise. Kila kitu kiko bien.
bazosouffrir na mabala parce que akotaki libala wana mpona conseil ya bato.
Mujikute vraiment très bien. Donc mujikute tena mzuri.
Atunaki Nzambe te.
Vitu viko bien. Mimi nawazia ke muko en direct ku radio yenu ya mafundisho
Mabala wana ayebi na ye balengelelaka basi ndima. Lelo atikala na bana mibale na maboko, mobali akima, azoregretter mpona nini? Parce que alandaki conseil ya bato, alandaki ya Nzambe te.
ku radio communautaire Maendeleo. Mimi nawazia ke vitu viko mzuri. Na leo mchana leo niko na thème ya bien yenye franchement niliomba kila mtu anifate. Donc roho na iko bien, roho na iko à l'aise. C'est pourquoi mimi najikazaka ni faire satisfaire kila mtu mwenye anakuwa kasha kwa branché. S'il vous plaît, signe de vie ni ya maana. Donc ukanitumia tu signe de vie, unaniandikia useme kaka Enoke, mimi niko nakufuata, itanipatia courage vile na hamu ya kuongea.
Mabala kitoko na bana producteur nyonso, me bo baza libala te. Libala kitoko na couple papa Willy Botamba. Libala kitoko na papa Samson Libala kitoko na couple papa Diamant.
Anasema bonjour kaka Enoke, basi glycerine ukwa uzisha na ngapi?
Bana Mon Amour nyonso, nazozela mabala na bino ete nasepela elongo na Yesu Kristo.
Ni Miriamu kutoka Ndibe. Merci beaucoup da Miriamu.
Nzambe apambola bino.
Glycerine ndabapatia bei. Bonjour kaka Enoke, niko alekute shuka nabwe hapa ni bienvenue le senge niko tu. Amen, haukosi tu. Bonjour kaka Enoke, niko branché déjà le 5 janvier, hatukosi. Mie njo ndakuwaka mutu ya kwanza nikila kutoka Bakoko na kupendaka sana kakangu Enoki.
Libala kitoko na couple ya papa Tony na mama Deance. Libala kitoko na couple ya papa Pierre Maluta.
Merci beaucoup. Mie mana bakufa. Ah, donc vitu viko bien.
E bino nyonso baene dans la musique chrétienne, libala na bino ezala bien na Yesu Kristo, bozala toujours modèle, bogarde unité na bino ti mokolo Yesu koya.
Alors, kitu ya kwanza yenye deja tumejipanga mzuri kuhusu programme zenye ziko ku table yetu hapa.
Haleluya.
Kitu ya kwanza ni kuhusu seminaire kubwa kubwa ya kufra ya seminaire. Na ile seminaire mujipange bien parce que ni toucher jouer. Donc ile mkutano itakuwa tofauti franchement na seminaire zote zenye tumefanya hapa Kubunia. Donc ujipange bien na uhakikishe ki hautakosa.
Libala kitoko mpona mama Ngiama, mama Exaucé.
Na usipate mtu mwenye anakukatisha tamaa kuhusu hii mkutano. Mimi nawazia kitungali omwe na quelques mois Tungali na quelques mois, mimi nawazia tuko na 2 mois et demi ya mkutano, na tunajua pourquoi tunabatayarisha bien, tunajua pourquoi tunatia matayarisho ya 2 mois à 3 mois.
Libala kitoko mpona mama Esther Ngoi Bozala soumise na mabala na bino, bozala soumise mpona bamibali na bino. Alléluia.
Unakuwa tunajua pourquoi. Juu mimi napenda hii date ya séminaire ibane mkichwa wako bien tena mzuri, ubane adresse kwenye tutakuwaka, ubane prix ya bien, ubane prix ya kitabu, ubane prix ya polo, paske nyenjo batu ya mbele mbele. Mimi nawazia ki vitu biko mzuri, batoto wetu batu ya VIP benye mutanunua mapolo, coup de chapeau. Mimi nawazia ki vitu biko mzuri, na batu yote benye batanunua mabien, coup de chapeau, vraiment vitu biko bien.
Yango wana na bosenga Nzambe, mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato, ye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi: mwasi na ngai, keba, frère Mbalia litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Na ndaendelea kukazia tu kuhusu date ya séminaire. Date ya séminaire itakuwa le 5 janvier. Le 5 janvier njo date ya séminaire.
Loba boye ayoka yo, me kopusana na litoi te.
Na ile séminaire itakuwa kwa espace Hewa Bora.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Espace Hewa Bora inapatikana ku quartier ya Hoho. Unabana tu n'importe quel taximan, useme nifikishe ku quartier ya Hoho kwa espace Hewa Bora, bataximen wote wanajua pale. Donc vitu biko bien, vitu biko à l'aise. Espace Hewa Bora unabana tu taximan, useme ya kufikishe ku Hoho ku espace Hewa Bora. Ukafika ta kurupwe 0 hapa kuyambe, unaulizia pale espace Hewa Bora iko wapi? Watasema tu ujungurukie hapa, espace Hewa Bora iko hapa chini. So tukafika ku Hong Kong, unafika ku Hong Kong useme Hewa Bora njuu ya wapi, batakuonesha usa problème. Donc vitu biko bien, vitu biko mzuri, mjikute à l'aise. C'est pourquoi kila mtu mwenye ajipanga na asha hakikisha ki séminaire hata ikosea.
Alléluia.
Salamu zangu zimufikie, salamu zangu zimufikie bien pale kunyumba. Na tuko en direct ku radio kwa hii wakati. Mimi nawazia ke kila mtu mwenye amekuwa branché, amekuwa scotché, amehakikisha limwe na siki vitu vina hivi, vitu biko bien. Hii séminaire itaanjaka na 9h juste. 9h juste séminaire inaanja. C'est pourquoi tujipange mzuri parce que hii mkutano ni kufra. Bak 9h juste séminaire inaanja na tutamalizaka na 17h juste.
Nde lipamboli mingi bazosouffrir na mabala parce que akotaki libala wana mpona conseil ya bato,
Jikaze ile siku, sacrifier ta journée, ushinde limoya na sio mafundisho.
atunaki Nzambe ayebisi ye mobali wana ndenge kaka basentiment
C'est vrai tunayua makanisa ni ya kila siku, visomo ni vya kila siku.
tala bana mibale na
C'est pourquoi niko najikaza niambie bazazi yenu babalibere kwanza ile journée.
regretter pourquoi? Parce que ya Nzambe.
Tunayua kanisa ni ya kila siku, mais mafundisho haiko ya kila siku. Mujikaze s'il vous plaît, ile siku tuonane macho kwa macho, juste tupatiane tena conseil. Billet d'entrée ko 1500 francs, bei ya nyanya. Mie siko commerçant juu niko nabafundisha, niko nabauzisha mafundisho, hapana. Donc niko hapa juste ya kuwasaidia parce que ile 1500 kwenye utatuletea itatusaidia kulipa espace, itatusaidia kulipa ya decor, tusaidia kulipa instrument, itatusaidia kulipa mabesoin fulani fulani, macarburant, makamera pale pale mu séminaire.
Mabala kitoko na bana Monde l'éternel bandeko bana l'étranger. Bala kitoko na couple papa Willy Bala kitoko na papa Kasongo. Bala kitoko na couple Pano na Monde l'éternel nyonso na mabala na bino.
C'est pourquoi s'il te plaît, pardon, hii séminaire ujipange na uhakikishe ki hautaikosea.
Bosepela elongo na Yesu Kristo Nzambe.
1500 francs isikuambeshe. Omwe nakuzia na billet. Make ukakosa tu 1500, make mimi na considérer que hii séminaire ni ya bure. Avec 1500 francs unapata billet. Na adresse tu ni moya. Kama uko besoin ya polo, polo tumeitia mu 20 000 francs.
Bala kitoko na couple ya papa Tony na mama Dépense. Libala kitoko na couple ya papa Pierre Maluta.
Na ile polo deke unayenunua uko mtu wa VIP, mtu ya mbele, polo original, polo ya kakulere ka mzuri, cette fois-ci haiko ya blush.
Bino nyonso baye bolingaka musique chrétienne, libala na bino ezala bien na Yesu Kristo, bozala toujours heureux.
Ni polo moya bien, polo yenye iko na kakulere ka bien, na ile polo utainunua tout simplement na 20 000 francs.
Et regardez fidélité na bino Yesu akoya. Alléluia.
Tujipange na tuhakikishe ke franchement tumekuwa ba membre ba hii kipindi na tutakuwa na kosia mafundisho. Vitu vinaivya, vitu vinatota. C'est pourquoi kama kuna nifata ushasikia kuhusu hii séminaire, unanihakikishia tuseme kaka Enock le 5 janvier hatukosi. Do ile Twitter nituliza kiroho. Sasa utaniandikia vile na mimi ndahakikisha niseme venye amesema lazima vitimize ile siku na Mungu atambariki.
Libala kitoko mpona mama Sylvie Ngiama, mama na Exaucé. Libala kitoko mpona mama Esther Ngoi Makiki.
Make kila mtu mwenye atafika kwa hii séminaire, niko najikaza ni mtio maombi asubuhi magharibi, Mungu saidia huyu mtu.
Zala soumise na mabala na bino, bozala soumise na mabala mibali na bino. Gloire à Dieu. Alléluia.
Mwenye ashajitoa juu afike ku mafundisho ya dimanche le 5 janvier, umpatie afya nzuri. Na kama iko besoin ya bwana umpatie naye ile même jour. Na kila mwanamke mwenye hana bwana, hii 2025 haitaisha kama hayaolewa kwa jina la Yesu. Niko na waombea, meuseme amene. Donc vitu viko bien. Na kila mwanaume mwenye hana rero msheri ile siku wamutoke kule na mashine kompyuta make yeye yote ya bien chankara bela nyebenye muko nenda tafutia basheri mu majaz mu malogement, ce n'est pas vrai. Jumuowe donc unafanya competition soit unafanya concurrence ya kutafuta bibi, ce n'est pas vrai. Donc jipange na uhakikishe ke vitu viko bien, vitu viko taratibu. Le 5 janvier hautaikosea lazima.
Toye na libala ya ndeko na biso.
Tumebatarishia thème ya kwanza, thème ya kwanza na njoo yenyewe inabeba mkutano yote. Thème ya kwanza njoo inabeba, njoo inatia renfort kwa mathèmes zote zenye zitakuwa pale mséminaire. Thème ya kwanza iko bien développée, ni thème ya mzuri ya kusema namna ya kuepuka jaribu, namna ya kuepuka jaribu. Badada mingi biko kule bamejaribiwa mkutokuyua, bakaka mingi bamekuwa kule bamejaribiwa mkutokuyua. Kuko namna unaweza epuka jaribu, namna unaweza jiepuka kujaribu wewe mwenye binafsi. C'est pourquoi kuko badada benye anaishiki na garçon 10 di, anaishi na garçon 5 mois soit une année, mais mwa ile une année nashaka mpromettre ki atamuoa na namwambiaka dès que tunafanya mapenzi chéri, mimi nakuoa. Mais ukisha kubalia mtu mwili yako anapenda kudécevoir, anapenda kuacha, na ni bitu yenye biko regrettable, ni vitu franchement vyenye banamuke habafurahiaki, na kuna mwanamke mwenye atapendaka ufanye naye mapenzi pila umwache. Hakuna mwanamke kusala fika kuhatua anakufungulia miguu yake aseme chéri, ingia juu mimi nakupenda, epila unakuya mudécevoir, ni kidonda yenye umetia muroho yake na ni statut yenye iko inoubliable muroho yake na maisha yake yenye umetia mu vie yake ya kesho na partout kwenye anaweza enda hata kusahauka paske ulimfanyizia kibaya. Ndio maana ilifuna elewa ke ile ni jaribu dada, ile ndio banaitaka jaribu. Lazima mimi napenda nikueleweshe kuko namna unaweza epuka ile majaribu, na mimi napenda nibasomie ile siku maversets uelewe jaribu ni nini.
Katikati na zamba.
Jaribu ikikuwa na kufikia maisha yako usionake kama kawaida. Kuko namna unaweza epuka jaribu.
Otuna bango nini?
Bakaka mingi leo bamefika kwa majaribu.
Libala ya ndeko na biso.
Imagine uko mwanaume unakuwa na bibi, mais ule bibi ushapanga dot bien, ushapanga kila kitu mzuri, mais lakini anakuya kudécevoir kumwisho siku ya dot, sikukuwa nakupenda. Soit anasikia marumeurs za wengine banaume, soit wengine banamuke banamudécevoir kubwanake, anafika kwa hatua ya kusema sikupendi tena. Ulisikia maneno ya marafiki, kakangu aone kile ni jaribu, naone kile ni deception yenye itakupata, na ulikuwa unapenda mtu sana.
To bantilope.
Les amis, même temps bamariés uko na bwanako mubunyumba, mais ushakia ushapiga mboka bien, ushapiga chakula mzuri, ushatarishia bwanako bien.
Ono toye na libala ya
Alors ule bwana anakuya sha leo anakumwanga ko ile mboka, soit anamwanga ile chakula muwese naenda itia mu toilette, est-ce que utafurahi? Haone kile ni jaribu ya bwana. Soit huyu unatoka kusoko jufike mparcelle, unakutanisha bwanako iko nafanya mapenzi na mwingine mwanamke kusalo, soit mkitanda yenyewe unalalaka hako. Eske aone kile ni majaribu?
Bango nini? Ono toye na libala.
Nilibapaka pa débat moya, kuko mama moya mwenye alikuwa naishi na bwanaki. Alors mama nashaanja teseka na makazi ku parcelle, akasema niko na mdogo wangu kunyumba mwenye na miaka 15 ya seza akinisaidia kumakazi hapa kunyumba.
Jamais. Libala.
Wakati yenye mwanamke alifika ku parcelle, huyu mama alikuwa na anazala watoto tatu, alikuwa anazala watoto tatu mais lakini hata nikwambie kiukweli, mama alikutaka bwanake na iko nafanya mapenzi mtoilette na mdogo wake.
Imagine. Mais lakini bibi wa watu alisikia tension na akakufa. Imagine leo papa wa watu iko wapi?
Jamais.
Maisha yake iko wapi? Tu peux imaginer tout ça. Ile ni majaribu yenyewe unaweza epuka, jusikupatake tena maisha. Hii thème kama tunaileta tunapenda isaidie kila mtu mwenye leo make ameteseka.
Libala.
Dadangu, leo uko naishi na mwanaume ama leo uko na bitide unarafikianaka na mwanaume vinaisha.
Jamais, katikati na zamba
Dadangu, s'il vous plaît, usionake mkawaida. Sote dadangu unaishiki tu na mwanaume anakulala na vinaisha, usionake mkawaida.
Toye na libala ya
Sote wanaume kukuwa na kutongoza kila mara na kila siku, usionake mkawaida.
gorille
Acha nikuambie kiukweli, kuko wenyewe wanakuiaka juste ya kukujaribu, juste ya kukutamani, anakulala na anakuacha. Iko problème. Utaepuka zile jaribu namuna gani?
Libala.
Dadangu, s'il vous plaît, jikaze, pima sacrifier hata kwanza ile siku tunane macho kwa macho.
Libala. Okokota
Kakangu, jikaze kunye benye babwanenu biko safari. Mimi napenda iteme ya pili iba e bwana mujipange njo mzuri.
Bango nini ono toye na libala
Ni thème ya pili inasema, thème ya pili inasema comment gérer l'amour à distance, namna utagérer mapenzi ama amour à distance.
gorille
Comment gérer l'amour à distance. Jipange mzuri kwa ile thème. Juu ni thème yenye tumeikala, tumechunguza na tumeuliza comment gérer l'amour à distance.
Jamais.
Mtu mwenyiko mbali na weye utaishi naye namuna gani?
Okokota katikati na forêt équatoriale.
Swate utamutambua kivipi kwamba anakupenda?
To bantilope
Hii kitabu nasema namna ya kuepuka jaribu, namna ya kuepuka jaribu.
Gorille
Unaishi na mtu kimapenzi iko mbali kuweye, epula unaenda sikia mbo ashabisha mwingine mimba, ashabisha mwingine musika mimba. Swate akishafika kwenye huko anaoa mwingine anashaka kupa mapromesses mbalimbali. Ce n'est pas vrai les amis.
Libala.
Yoke ile ni majaribu. Kuko namna gisi unaweza jisaidia.
Jamais.
Bakaka mingi biko hapa kubunia bashaka acha babibia bombali, bashacha babibia bo Komanda, bashacha babibia bo Butembo, bashacha babibia bo je ne sais pas Mongbwalu, bashacha babibia bo sijui wapi.
Antilope.
Utaiona namna gani gisi bibi yako angali nakupenda? Ama utafanya nini juu bibi yako hata kama iko mbali na we akupende tena zaidi?
Te.
Wakaka sote nye badada, utafanya namuna gani juu bwanako akuwe fidèle kuweye hata kama iko mbali?
Jamais.
Fidélité leo umetesa watu. Hii thème make sanda fikaka kwayo tu, il faut unajipanga bien na unajikuta ke vitu viko mzuri.
Jamais, jamais.
Juu ya nini tuliandika hii thème ama juu ya nini tuliandika hii kitabu? Na hii kitabu itakuwa muzile thèmes zote.
To bantilope.
Ninajikazaka nilete lengo ya kitu wenye nilikuletea, sababu ya kuandika kitabu, sababu ya kukuletea hizi thèmes.
Ono toye na libala ya gorille
Kitu ya kwanza ni kujua kuepuka kwanza jaribu. Kitu ya pili ni kuelewa jaribu ni nini na imani ni nini.
Libala.
Kitu ya tatu, kuepuka kuwa jaribu kwa wengine. Donc unajiepusha usikuwe na kuwa jaribu kwa wengine watu.
Forêt équatoriale. Okeno basangani
Kitu ya kufata, kujua namna gani jaribu itajitokeza
ya ndeko na biso
mu maisha yako, swate mu maisha ya mwanadamu, kujua namna gani jaribu inajitokezaka katika maisha ya mwanadamu. Utajua namna gani gisi jaribu inajitokezaka tu maisha yako.
Libala.
Ah, Mungu abariki kila mtu mwenye ashajipanga kuhusu hii séminaire na ashahakikisha ke vraiment hii séminaire lazima atafika tu.
Libala.
Vraiment mina bapenda sana.
To bantilope.
Alo,
Otuna bango nini ono
pole pole, usinibipe omwe unaniita, s'il vous plaît, usinibipe.
Gorille
Alors, programme ya pili, programme ya pili les amis ni kuhusu Savon Virginity.
Jamais.
Minashukuru sana batu yote benye wiko naendelea nunua sabuni.
Na wote wenye biko na shukuru ke sabuni iko na wasaidia.
Libala, libala.
Sabuni yetu iko nasaidia badada na bamama wenye biko na probleme ya kutosikia butamu ya tendo la ndoa.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Uko na ile probleme hausikiake butamu ya tendo la ndoa, ile sabuni itakutraite, donc kila kitu inakuwa mzuri.
Ono toye na libala ya ndeko na biso
Savon Virginity itakusaidia kuweye dada ama kuweye mama mwenye uko na probleme regle yako iko douloureuse, inalumaka.
gorille te. Jamais.
Wakati uko kumasiku yako za mwezi unasikia kaketumbu inaluma, uko na ile probleme dada, uko na ile probleme mama, solution ni hii sabuni kuya itwala itakusaidia, regle yako haitakuwa na luma ukaitimizia.
Libala, libala.
Hii sabuni inasaidia kubale wenyewe biko na probleme ya masiku za mwezi kubadilika.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Siku zako za mwezi zinabadilikaka, ziko ovyo ovyo. Ulikuwa na j'attendre ke utaona le 10 soit le 12 soit le 13.
Ono toye na libala ya ndeko na biso
Hii sabuni itaranje siku zako za mwezi inakuwa kwa kawaida.
gorille te.
Savon Virginity itakusaidia kuwe mwenye uko ovale, kuwe mwenye unajikuta ke unafungulana, unatoshaka mai mkungu ya siri, ukatimizia hii sabuni itakutraite vitu vinakuwa bien.
Jamais.
Hii sabuni itakusaidia a general ni microbe, paske microbe njo centrale ya vile vyote kukua, paske microbe njo inasababisha vile vyote vinakuwa ma perte blanche za kuexagérer, za kutosha macouleur.
Libala, libala. Jamais, jamais lelo okota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Donc iko probleme, ukatimizia hii sabuni itamaliza ile probleme zote, kila kitu inakuwa bien, kila kitu inakuwa mzuri.
Ono toye na libala ya ndeko na biso
Donc unajikuta ke vitu biko bien, donc kiungo ya siri napumua mzuri.
gorille te. Jamais.
Donc bila ile maprobleme niko nilia tesa watu, ile sabuni itakusaidia kuzile probleme zenye uko nazo. Na ile savon ni 10,000 francs. Savon iko 10,000 francs, 10,000 francs.
Libala, libala.
Tunakuwa vile vile na glycerine. Glycerine, ile glycerine inamaliza mabuto, inamaliza na matashi, inamaliza niseme mabuto na matashi, na yenyewe banaitaka mazi mporoi, makucha.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Makucha yenyewe inakuwaka kwa mama na kwa dada, ile mazi mboro ile itamaliza ile probleme bila shaka.
Ono toye na libala ya ndeko na biso gorille te.
Glycerine inamaliza mabuto na matashi, unatereza samie, unakuwa mobali yoye, unatereza bien. Na ile glycerine ni bei moya, ni bei moya na hii sabuni, ni bei moya na hii sabuni.
Libala, libala.
Tunakuwa vile na pomade juu ya papa na bakaka, inaweza kuwa ni mara ya kwanza wewe nifataka.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Tuko vile na pomade juu ya wanaume, na kazi ya ile pomade inanyorosha kiungo ya siri mwanaume na inanenepesha na inaleta force. Inanyorosha kiungo ya siri na inaleta force, unakuwa mwanaume normal.
Ono toye na libala ya ndeko na biso
Cette fois-ci kwa emission magharibi munasikaka ke banamuke banasema vraiment sie tunapendaka tu mwanaume wa kuenea bila mwenye kwa kabordele kapata ka stilo no kabordele kapata ka pile hapana.
gorille te. Jamais.
Donc vitu ilifo vinaenea vinashika bien, mais hii pomade itakusaidia, itakutraite, unakuwa mwanaume normal, unakuwa mwanaume kamili, unakuwa bien formé.
Libala, libala. Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Ile pomade itakutengeneza. Na iko pomade ya kishenzi, ile pomade ni $50. Mimi nabakilia na pomade za kidogo. Ile pomade kuya itwala hapa sasa leo leo au moins na $45 utaipata sans problème.
Ono toye na libala ya ndeko na biso gorille te.
Avec $45 nitakupatia nayo bila shaka na tutaelewana, unaitwala.
Jamais.
Ile pomade itakutraite, unakuwa mwanaume, bibi yako anakuitika, anasema vraiment kitu biko hapa bien, vitu biko mzuri, na haizi kuacha. Fo bibi yako anatosheka na we bwana unatosheka.
Libala, libala.
E bwana, tuko mchana, mimi nawazia mtu mkubwa ashanielewa.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Donc vitu biko bien, na mimi nawazia ke vitu vimekuwa taratibu pale kunyumba kwenye huko natufata. Na leo niko na thème ya bien, thème ya mzuri.
Ono toye na libala ya ndeko na biso
Thème yenye tena hapa mimi nawazia inabaingia mzuri. Na ni thème ya kusema bitu ambavyo usifaki siku yenu ya kwanza ya kuonana.
gorille te. Jamais.
Premier rendez-vous. Premier rendez-vous, kuko vitu vyenye franchement unajiepusha navyo na usivioneshaki s'il vous plaît mbele ya mwanaume.
Libala, libala.
Kuko vitu vyenye dadangu, pardo, usipimake onesha ama tabia, comportement yenye usioneshake mbele ya mwanaume.
Jamais, jamais okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope,
Ukamonesha ile comportement tu, haezi ishi na wewe masiku zapata gani.
na haezi kupenda tabikue aye.
Bango nini? Ono toye na libala ya ndeko na biso
C'est pourquoi kama tunawalitiaka hizi thèmes juste ya kuwasaidia isikwake nwenji unajulizaka pourquoi mie kaka Enoke mimi namalizaka na garçon 2 jours à 3 jours binaisha, soit ananilala binaisha.
gorille te.
Problème inakuwaka nini? Kuko tabia yenye usioneshake siku ya kwanza yenu ya kuonana, premier rendez-vous.
Libala,
Kuko tabia zenye unaweza ziepusha nazo, na kuko comportement zenye ukaonesha mwanaume mbele ya kuonana siku yenu ya kwanza, mapendo yenye alikuwa nayo kuwe itapunguka haraka.
libala. Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Na mimi napenda nikuoneshe hizi tabia paske usiendelee tu kukuwa naangukia mwerere mkutukuyua.
Ono toye na libala ya ndeko na biso gorille te.
Njo thème ya leo, na mimi napenda nisaidie tena kila mtu mwenye franchement amesikia kuhusu oh.
Jamais.
Wanasema bonjour kaka Enoke, ni mimi Freddy toka Komanda. Sasa kale kasavo tutakapata ye ile ni savo haiko kasavo haiko kasavo ile savo iko na traiter badada donc inakuwa bien.
Libala, libala. Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Kumwenye iko mbali tuko na mtumia savo ama pomade ama glycerine, unatuma franga tunakutumia hayo, donc kila kitu inakuwa bien kumwenye iko mbali.
Ono toye na libala ya ndeko na biso
Mais kumwenye hapa Bunia azikaze tu abane taximene, unaambia taximene akufikishe ku epo.
gorille te. Jamais.
Ba taximene bote ba Bunia banayua hapa ku epo. Unaambia tu taximene akufikishe ku epo ku Radio Communautaire Maendeleo. Unaambia taximene akufikishe ku epo ku Radio Communautaire Maendeleo.
Libala, libala.
Donc kila kitu inakuwa bien.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Anasema bonjour kaka Enoke, na kufata hapa 5 sur 5. Nauliza hivi, kijana au msichana akikaa mpaka amefikisha miaka 23 ayakapima kufaa tendo la ndoa, ni nini kitatokea?
Ono toye na libala ya ndeko na biso gorille te.
Ama itakuwa mama efe fulani fulani?
Jamais.
Hapana, basi kwake na badistraire ama kuwapatia tu mamorale mbalimbali ke mtu akeneza 23 ans ya faire relation sexuelle. Non, non, hapana, quand même haiko obligatoire les amis, ce n'est pas l'obligatoire kufanya tendo la ndoa, haiko obligatoire.
Libala, libala. Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Yubaseme kama ufanye tendo la ndoa utagonjwa. Hapana, basi kwake na badanganya, basi kuwe na bavicha, haiko obligatoire wifanye, hapana.
Ono toye na libala ya ndeko na biso
Ah, ce n'est pas l'obligatoire.
gorille te.
Anasema bonjour, karibu kaka Enoke, ni Preciese kutoka Bakoko.
Jamais.
Merci beaucoup bacho ya Bakoko, salamu zangu zibafikie. Basi merci beaucoup, mutukubalie tuanze kipindi. Pardon, mimi nawazia ke vitu vimekuwa bien na vimekuwa bien arrangé.
Libala, libala.
Umekuwa en direct, iko Radio Communautaire Maendeleo 93.5 na iko kipindi ya mashauri, kipindi ya conseil Planète des Amoureux.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Na mturusie vraiment thème ya leo tuidébattre tena limoya, kila kitu na iko mzuri.
Ono toye na libala ya ndeko na biso
Kawaida kipindi yetu tunaanza kaomba Mungu ava tuanze kipindi, comme ça ordre ikue.
gorille te. Jamais.
Tunaanza kaomba Mungu ava tuanze kipindi, na tutaendelea kubashukuru kunye bote benye mushaka furahia kipindi na kusema vraiment kaka Enoch, franchement kipindi tu ni yetu, tunaipenda vraiment, merci beaucoup.
Libala, libala.
Jina yangu ni kaka Enoch.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Bote benye biko na réclamer numéro zangu, msiogope, mutazipata pare après, mais bila sasa, donc musiwe na wasiwasi. Bonjour kaka Enoch, hapa ni Gloria, karibu kwa kipindi, niko na kufata 5 sur 5.
Ono toye na libala ya ndeko na biso
Merci da Gloire, que Dieu te bénisse.
gorille te.
Anasema mie siki yake sentiment pia twala hii sabuni, donc vitu vitakuwa bien. Huyo anasema bonjour kaka Enoch, ibwa raha ya kusikia tena sauti yako, merci. Anasema kaka Enoch badi sauti yako inaningiaka, merci beaucoup.
Libala, libala.
Anasema kaka Enoch karibuni kwa kipindi tena.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to baantilope, otuna bango nini?
Niko na kuchunga na hamu le 5 sikosi, merci. Anasema karibu tena bapangu Enoke, grâce yako nishaona mabadiliko ya maisha yangu, juu weye uko unanisaidia yangu.
Ono toye na libala ya ndeko na biso
Mina fataka bengine bote baalimu, lakini ushakuwa unique wa maisha yangu.
gorille te. Jamais.
Merci beaucoup, Mungu akubariki.
Anasema kaka Enoke, mbona uko na nikovengre sana mukosee yako na bado.
Libala, libala.
Anasema kaka, karibu kwa kipindi, niko na kuchunga badianza kipindi ni Precieze Pakindia na mie badi kaka Enoke sitakosea seminaire juu uko natusaidia sana.
Jamais, jamais okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakako basangani to bantilope, otuna bango nini?
Merci. Anasema kaka yetu Enoke, karibu tena ye kwa kipindi Lesenge sikosi, nisha kuwa kuvengia mafundisho yako hapa ni mama BF Pasuki Sade.
Ono toye na libala ya ndeko na biso gorille te.
Merci beaucoup mama BF, que Dieu te bénisse. Anasema kaka, ibwa raha tena ya kusikia sauti yako baji, minafataka sikia bien hapa.
Libala, libala.
Hapa ni Lucie Palembabo.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to bantilope, otuna bango nini?
Merci beaucoup Dalisi. Nasema lesenge sikosi. Onasema bonjour, mie ni Erike Pakindia. Lesenge ndafika na madame yangu paske niko nasikia bien kusikia kosei yako.
Ono toye na libala ya ndeko na biso gorille
Merci.
te.
Anasema merci kwa kipindi kaka Enoke, savo mie ishanisaidia sana hapa. Hapa ni Viki Pandibe. Merci beaucoup Viki, Mungu akubariki.
Libala, libala.
Mimi napenda kule mwenye ananiandikia message mbele ya wakati. Donc njoo mtu mwenye ashakuwa na numero yangu en direct.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to bantilope, otuna bango nini?
Anasema bonjour kaka Enoke, vraiment le 5 janvier sitakosaka vraiment, wasika washa nitesa sana kaka hii sia trois fois aliolewa na mtu mwingine.
Ono toye na libala ya ndeko na biso gorille te.
Rendez-vous le 5 janvier, mimi na bakukucha.
Jamais.
Bonjour kaka Enoke, nishakuwa branché. Anza na maombi selon ordre ya kipindi yetu itakuwa kitu ya maana sana.
Libala, libala.
Na kawaida tu ya kipindi tunajikazaka tuombe Mungu kila kitu naiko bien.
Jamais, jamais lelo okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to bantilope, otuna bango nini?
Message zenu niko nazipata ni za mingi sana. Message ni za mingi sana.
Ono toye na libala ya ndeko na biso
C'est pourquoi ordre ya kipindi tunajikazaka tuombe Mungu na tuko naanza kipindi.
gorille
Asante tena sana, Mwenyezi Mungu akuwe ni mwema. Tazama tena tuko mbele yako kusudi tuanze kipindi. Ni kwa mapenzi yako, si kwa mapenzi yetu. Bariki kila mmoja ambaye amekuwa branché, amekuwa direct. Maneno machache mambili matatu ambayo tutaongea hapa tena mchana leo uweze kutusaidia kiroho, kiafya, kiakili. Mwenyezi Mungu, programu zote ambazo ziko mbele zetu tunazikabidhi mikononi mwako na tunalika presence yako kwa kila kitu na kwa kila jambo. Kila mtu yeyote ambaye ajitahidi kuhusu hii mkutano ya le 5 janvier, tunalika presence yake na msaidie, mpatie afya nzuri kusudi afike na kuseminaire na sante nyeko bien. Acha basi tuendelee kumbo machache kupitia ni mkombozi wetu ni Yesu Kristu. Amen. Voilà, merci beaucoup. Mimi nashukuru sana vraiment ke vitu biko bien. Nilikuwa napenda make tu kuwaka kwa wakati ndio ni démarrer maneno. Na mimi napenda nisaidie kila mtu franchement mu émission ya leo. Dadangu, kuko tabia zenye usioneshake siku yenu ya kwanza ya kuonana. Kuko tabia zenye unaweza hepuka. Kuko tabia zenye usioneshake franchement siku yenu ya kwanza ya kuonana. Zika zake wakati yenye garçon amekutongoza, kuko vitu yenye unaweza epuka, ama kuko mamo zenye unaweza epuka, ama kuko comportement zenye unaweza epuka. Usiambiake mwanaume kusiku yenu ya kwanza, premier rendez-vous, siku ya kwanza make unajikaza, usioneshake ile tabia. Banaume ni batu benye yeye anafurahiaka kukatuka kidogo na anachukiaka tena sana kukatuka kidogo, hata kama alikuwa nakupenda. Make kama alikuwa nakupenda, ile kidogo yenye ulimkwaza amo, hata nikwambie kweli, anakuchukiaka na anakuwa matama fulani juste afanye na wewe mapenzi na kuacha. Dadangu, isikwake ni wewe njo mwenyewe atakuwa kanafanya na wewe mapenzi wanakuacha. Ce n'est pas vrai, usione kama kawaida. Isikwake ni wewe njo mwenyewe tu watakuwa kana jaribu, surtout wanaume, ce n'est pas bien. Ukapatiaka mwili yako valeur na kila kitu inakuwa bien parce que ulipatia mwili yako valeur. Mais pasipo ile, je te dis la vérité, utaendeleaka tu kukuwa napata madeception maisha na kuprononcer maneno za mubaya ke ushaka kuwa déçu.
Si ya faveur ya tabia yenye ulionesha mwanaume ku rendez-vous ya kwanza, ama wakati yenye unaonana na bwanako, kuko vitu yenye unaweza epuka we mwenyewe. Dadangu wewe mwenyewe unanifata, ni tabia gani njoo yenye unaoneshaka mbele ya copain wako? Ni tabia gani njoo unaoneshaka mbele ya bwanako? Kuko tabia zenye franchement unajisaidia amo we peke peke, unaangalia useme hii comportement vraiment nikaonesha kume mbele ya mwanaume, mapendo yake inapungukaka haraka. Badada, hamu yaka yua kitu moya. Problème yenu munawazaka tu mwanaume akikwambia amekupenda, mara mwana amekupenda tu éternellement. Kuko kitu ya kidogo tu yenye ukamuonesha comportement ya mubaya, atakuchukia pale pale. Mais ukamuonesha comportement mzuri, atakupenda zaidi. Comportement yako ya mzuri inapaswa acha mwanaume anakuheshimia na hata kuambia kata siku masemi mufanye naye mapenzi. Mais comportement yako ya mubaya selon gisi ulikuwa namuonesha, jo inapaswa acha na kuchukia haraka. We mwenyewe ulikuwa nawaza kama nakupenda vraiment hata kudécevoir yaka, mais ukamuonesha tu comportement moya tu ya mbaya yenye hapendaki, atakuchukia haraka. C'est pourquoi badadangu mimi nabambiaka, wakati yenye unaishi na mwanaume, hiyo ya kwanza yenye anapendaka, ya pili hiyo yenye anapendaka na yenye hapendaki. Mais pasipo ile ukaishi tu na mwanaume hauyue vile vitu, mutachanaka tu, upende usipopenda. Maki kuko vitu yenye unaweza yua venye bwanako anapendaka na venye bwanako hapendaki, venye anapendaka na venye hapendaki. Donc il faut unawaza, unachunguza, nikaonesha tu hii comportement bwanangu, swate mwanaume atanitoroka haraka na pale pale. C'est pourquoi tukwake najisaidia sana. Wakati yenye unaishi na mtu, unajikaza kwanza we peke peke, unacorriger comportement yako wakati muko naishi na kimapenzi. Parce que mwanamke ni mtu, mwanaume ni mtu mwenye unaweza heshimiwa, unaweza heshimia. Na ni mwanaume ni mtu mwenye anaweza heshimiwa, unaweza mheshimia na anaheshimiwa na wengine. Na ni kufatana na comportement yako ya mzuri ndio inapashwa acha na mwanamke anakuheshimia, anakupatia valeur yako. Tabia ya kwenu usikie fikisha kwa bwanako, no. Na kuba marié. Tabia ya kwenu yenye ulikuwa nayo, mnachambanaka na wadogo wako na wakubwa wako, usikie itia kwa bwanako, atakuchukia tu. Hiyo kwanza valeur ya bwana. Bwanangu njo huyu. Alors les amis, c'est pourquoi nilibaletia hii thème, parce que mimi nakia jikuta watu mingi leo wameteseka, wamechoka na madeception. Unajulizaka pourquoi wakati yenye mimi naishiki tu na garçon, siku ya kwanza sasa tunaonanaka ananiambia seme tukamatane. Soit siku ya kwanza sasa tunaonanaka ananiambia seme hanipendi tena. Siku ya kwanza sasa tunaonana, unakuya zikuta benye alikuwa kanaongea tena na jirudi yako. C'est pourquoi nimebaletia item ya kusema bitu yenye usifa yake siku yenu ya kwanza ya kuonana, premier rendez-vous. Les amis, s'il vous plaît, musiniite. Pardon. Kuko bitu yenye usioneshaki mbele ya mwanaume siku yenu ya kwanza ya kuonana, hata siku ya pili, hata siku ya tatu. Kuko bitu yenye unaweza jiepusha navyo. Or, wakati yenye mnaonana yenu siku ya kwanza, njo siku yenye unaweza jitayarisha, donc unavala bien, juatire bwanako akupende tena zaidi. Mais leo tuko nakia regretter sana. Kuko wenye ye sana fikaka mbele ya bwanake siku ya kwanza, bwana anakuya jikuta, mbona ta anakuya gisi kukuwa na waza sote, mbona hanipendeze? Or nulimupendaka jour X, mais tabia yako yenye ulionesha mbele ya ule mwanaume itaacha anakuchoka, sote anapenda mwingine. C'est pourquoi nimebaletia iteme ya kusema vitu ambavyo usifake siku yenu ya kwanza ya kuonana, premier rendez-vous, wakati yenye garçon amekutongoza, amependana na wewe. Kitu ya kwanza, Usimwombake rafiki yako siku yenu ya kwanza ya kuonana. Usimuombe garçon kwa kifupi, usimuombake pesa ama kitu yenye uko nao besoin siku yenu ya kwanza. Franchement banamuke, acha nibambie sérieusement, ni vitu vyenye franchement banaume habapendaki, na ukasemaka garçon akuchoki waka mtu akukuwa naombaomba pale, vraiment tasema ah ah, we njo hauko njo numéro yangu ero pale hatuendane. Banamuke ilifu mnalewa ke wanaume nao wanachokaka juu apate difra yake. Le problème eke nye munawazaka ke mwanamuke akaomba mwanaume hezi kosa franga, ce n'est pas ça. Soit comportement yenu tu ishaka kuwa na kuwa tu nikomba bwanangu franga tu atanipatia jume namwomba, anakupatiaka, c'est vrai, juu anakupenda. Na kuko banaume wenye ye anajikazaka ende jikopesha quelque chose au moins na me faire satisfaire bibi yake, mais ce n'est pas vrai. Premier rendez-vous unaomba déjà kardasha, soit unaomba kabelo, soit unaomba jupe, soit unaomba téléphone juu hauna téléphone ya bien. Garçon ni mtu mwenye kuna akili. Ukakuta bwanako yeye iko na Android, we hauna Android, alikutongoza hauna Android, mais iko na Android, uko na matusha. Ko bagarçon wenye anajikumbusha akasema ah ah, nilikuwa naongea na bibi yangu bien, tusikuwa naongea ma message, tulikuwa naongea na mavocal, sote appel ya bien, tunaongea mzuri, tunakuwa satisfait juu unité iko chère, ni muzie kwanza Android. Kuko bagarçon nye anajikumbusha kabicha vile, mais si kwake tu ni wewe njo mwenye utakuwa na jiombea, non, ce n'est pas bien. Na kuko namna gisi unaweza omba mwanaume, donc unamuomba hata bila kusema nipatie. Ya des systèmes ama kuko njia zenye unaweza tumikisha juu bwanako akupatie kila kitu yenye uko besoin nayo. Mais leo banamuke ya leo anajiombea na rendez-vous ya kwanza, chéri, sina téléphone ya bien, uzia téléphone. Bon chéri, sina za taxi, nipatia pa $10. Ah, na taxi imekuwa $10. Kama hauna za taxi, we peke peke zamiri yako kwanza inakutu. Siku ya kwanza dejo seme bwanako akulipie taxi, hauyue kama kuna namna gani, hauye yo comportement yake. Oro wakati yenye mnaonana siku ya kwanza njo siku yenye anakugardiaka, anakuona bien kama kweli kweli kuna comportement mzuri, maki anakuangalia mufaso zote na naona kama unaenea ku caractère zenye anapendaka, kuma caractère zenye mwanaume akaconstater ke umeziendea yako zenye anafurahiaka, anakupatiaka na kitu yenye uko besoin nayo. Jikazaki siku yenu ya kwanza unapashwa jishusha kwanza ku mwanaume. Usiku wake mtu mwenye sa unafika mbele yake pour la première fois déjà unapenda uombe kitu yenye uko besoin nayo, ce n'est pas vrai. Wanaume ni vitu yenye bafurahi yake juu na mwanaume naye ni mtu, juu apate ile difra yenye alikupatia ni juu alichoka, juu akununulie mega ni juu alichoka. Le problème est que nye banamuke mushaka kwa nawaza mseme tu posha garçon haezi kosa mfranga, ile njo mawazo yenu. Lifumu naelewa kina mwanaume ni mtu mwenye anasufiri aka. Jishushe kwanza mbele ya mwanaume wakati yenu wa kuongea ama premier rendez-vous ya kuonana. Usiku wake mtu unakuwa souple ya kuomba kitu yenye unalaga ako besoin, votre besoin. Kitu ya pili yenye napashwa acha mwanaume anakuchukia haraka na hata kuchomana hata kidogo, usifake na rafiki yako kitendo cha ndoa siku yenu ya kwanza ya kuonana. Mwanaume akakuomba tendo la ndoa siku yenu ya kwanza ya kuonana, usimkubalie. Hiyo yake na ule haiko mwanaume. Nifume nabambia waziwazi, premier rendez-vous unapenda déjà mfanye mapenzi. Na kuko wanamke bavile make yeye Juu mwanaume alimutongoza, c'est vrai mwanamke ulipenda mwanaume. Na mwanaume c'est vrai alisema nakupenda, mais usiwaze kama ile ni upendo, ile njo banaitaka tama. Mais le problème est que tama leo imekuya tesa banaume mingi na banamuke mingi. Kuko banaume benye beko na morale. Je kwambia seme mkamatana, yeko na morale. Donc unakiazi kutu seme na kweli benye ko naongea vraiment oui, c'est confirmé. J'ai déjà vu que c'est confirmé. Mimi naona c'est confirmé. Haiko vya bongo. Ananipenda ya kweli. Mais lakini dadangu, imagine bakisha maliza kukulala et puis la banakuacha. Imagine. Imagine. Bo, décision yako itakuwa nini? Ama wazo yako itakuwa nini? Dès que tule mwanaume atakuya kukuta gisi ya kukuwa nataka, atakuacha tu ni de. C'est pourquoi usikubali yake mwili yako siku yenu ya kwanza kuonana. Premier rendez-vous usimkubali yake. Na kakuombaka na kukaza kutendo la ndoa siku yenu ya kwanza kuonana, usimtukane, memuongee mzuri na polepole na muoneshe combien de fois que iko mkofizio na gisi ashapotea, na umuoneshe combien de fois que hauko sawa wengine banamuke, uko unique. Banamuke, acha nibambie kweli, aba ba garçon bashakuwa na makili za mingi. Ko garçon mwenye aneza kuwa iko mu recherche ya kutafuta bibi. Alors benye anachunguzaka, nikaomba mwanamke tendo la ndoa avant mariage siku ya kwanza ama rendez-vous yetu ya kwanza kuonana, premier rendez-vous, mimi namuomba mwili yake, akanikubalia sitamuoa tena. Mimi akanikatalia na njo ndamuoa. Unaona? Kuba garçon wenye maki anakieka toujours kukujaribu. Donc ukamkatalia na njoo atakuoa. Mais ukamwitikia anasema ha, hichi ni chivodio cha kila mtu ni kusema. Anapatiaka kila mtu n'importe qui. Siku yenu ya kwanza atakonsidere sa mbalaka. Sweta na kukonsidere sa chipole, ndakuwa na chiita tu china nipoleza. Hakukonsidere sa mtu normal. Anakonsidere sa mbalaka. Imagine dadangu, est-ce unaweza penda wakonsidere sa mbalaka sa ntumba? Na ntumba mwenye ku logement ukamwita mtu ndumba, ha, mtagombana. Ukamwita mtu mbalaka, mtagombana tu ni deni. Mejika zake huko mwanamke, patia mwili yako valeur na mpeli ya mwanaume. Kuba garçon wenyewe anakieka mko mjaribu. Mais mwanaume akakuomba tendo la ndoa avant mariage, usimwache ama usimtukane. So tusikamate décision eroa unipendi. Ma kulikuwa na nijaribu. Sikuwa na kwazia vya hivi kufatana na venye uliniambiaka. Sote kufatana na venye uliniambiaka unako unanitongoza. Sikuwa na kwazia vya hivi. No, ce n'est pas ça. Unamuongoza polepole na unamuonesha combien de fois que iko mkofizio. Usikwake tu na ile comportement wakati yenye mwanaume anakuambia mfanye mapenzi, unamtukana. So tunamwambia ovyo ovyo. Hapana. Vile njoo abiendaki. Ni presque wanaume wote wa mudunia njo biko na ile mentality ya kuomba tendo la ndoa avant mariage. Alors ukasema kutakuwa na chamba wote dada, utachambaka bangapi? Eske kweli utatokaka kwenu? Nye munawaza wenye leo biko mafoyer. Unawaza tu wale babwanabo habakuwaombaka tendo la ndoa avant mariage kwe. Maki aliendaka naye na limutosha monjo ile tama kumumontrer combien de fois que iko mukofizio. Ndio benye tunazoea sema mwili yangu ni cadeau spécial ya Bwana mwenye ataniwaka. Ni tamaa ya mwili njo inasukumaka wanaume wanabambia vile vyote, haikuwe kupenda abo, mais ni tamaa ya mwili. Mais kama tamaa ya mwili inamsumbua leo nyi naacha watu wanakuwa bawerewere, wanakuwa wenda mazimu, wanakuwa bashege, wanakuwa wizi. Ni tamaa ya mwili njo inabasumbuaka bafanye vile vyote. Kama mtu amefanya kibaya, mumontre combien de fois amefanya kibaya. Na va uishi na mwanaume, premier rendez-vous yenye mnaweza ongea, mwambie useme chéri, kuko vitu vyenye sipendaki na sifurahi yake maisha yangu. Na unamwambia unaishi naye vile na naishi na weye na najua vyenye unapendaka weye. Usiishi na mtu na hauyamwelezea vitu vyenye we unapendaka na vyenye haupendaki. Ishi na mtu nusha mwelezea useme mimi napendaka hichi Sipendaki hichi. Vraiment ukanionyesha chérie comportement ndafurahi. Ukanionyesha hii comportement mimi nachukiaka sana. Parce que mimi naheshimia sana mwili yangu. Na mimi najipatiaka valeur sana. Na mimi napendaka nipatiake valeur kubwana mwenye atendaka na mimi. Parce que mimi najijua kiroho, kimwili, kiafya na kiakili. Maki unajipatia valeur, unajikuta maki mwanaume anasema sema vraiment niko mbele ya mwanamke mwenye kuna akili. Kama kweli alikupenda, upendo ya kweli umemtosha mwele tamaa, anaelewa. Na anakuambia na kurudisha sema chérie, haina mbaya, mimi nakupenda sana eh. Hata unikatalie mwili yako. Swazie kama mimi tu nilikia na lengo tu ya kukukamata binaisha. Hata unikatalie mwili yako, mimi nakupenda tu. Swazi kama nilikuya tu juu ya kukukamata binaisha. Non, ce n'est pas ça. Ukatale usipokatala, mie tu mimi nakupenda. Na siwezi kuacha hata bikuwa hii. Ule ndio mwanaume wa maisha. Na njo mwenye kuna lengo ya mzuri sana kwe. Paske alikuelewa na alikusikia. Mwanaume mwenyewe anakupenda, anakusikia kwa maneno wenyewe ulimuongoza mo. Sie seulement si alitaka endea mkibaya. Sie seulement si alitaka fanya kibaya. Sie seulement si alitaka enda kwenye roho yako haipendaki. Unamuelewesha na anakuelewa. Ule njo mwanaume wa maisha. Mwenyewe anataka kibaya kikuwe, jikazi mubembelezi. Problème yenu mshaka kuwa nawaza tu mwanaume akikwambia seme tu kamatana ete gale ya kupendi. Hapana. Les amis, mshinileke kuwa na kwa ile confusion. Mwanaume akikwambia seme tukamatane ni juta make mwili njoo ilimsumbua. Na wakati anakuona vya mingi vilimsumbua, c'est parce que nishaka bambia banamuke. Wakati yenye umeonana na bwanako mara yenu ya kwanza, usikie na unavala sexy. C'est pas vrai. Soit wakati yenye umefika kwa bwanako, usikie unavala sexy. Kuko banamuke mingi benye nishaka ongelea kuhusu hapa mivalio, wanasema oh, ni wewe ndio unatuzia kama nguo, ho hivi na hivi, manguo ni zetu hivi na ehe, ni zenu we. Meacha nikwambie tu vyenye mtakuwa kanapata tu baada ya kwenda ona babu yenu, msikwake na nisumbua. Ho kaka Enoke nisaidie bwanangu acha nikatala. Mivalio yenye unavalaka we, swate maparti zenye unaonyeshaka bwanako njo zinapaswa acha tamu bwana nakwambia sema tukamatane. Nikwambie kweli, kuko maparti zenye za mwili unakuwa unajionyesha tu bwanako, acha nikwambie kweli tu, zinapanishaka tamaa ya kukamatana ama kufanya mapenzi kwa mwanaume. Kama we hazita kukokota, metu mwenye ni mwanaume atafinira na kuambia sema chérie tufanye mapenzi, chérie tukamatane. Haikukuwa kupenda yake me, lakini juu limuonesha viungo vyenye viko kumwili yako. Kwa mwanamke kuko viungo vyenye lazima visionekane mbele ya mwanaume tu, lazima kaviona atakuwa mtu tamaa ya kufanya mapenzi na wewe. Na unakuwa na kuwa napenda sote na kuwa na j'attendre vile vinapaswa kuwa. Premier rendez-vous usikuye na unavala sexy. Kama tuko na lengo unapenda uendake mwako mubunyumba. Sote kama unapenda ule mwanaume unapenda akuoake, usikieke na unavala sexy. Premier rendez-vous unavala sexy wakati yenyewe mnataka onana. Kwa wenye anakuyaka anavala cycliste, anavala make kilote yenye inapita na kumakwisi, ce n'est pas vrai. Sote unakuya na mgongo wazi, donc unakuya vraiment kuvala yako fret haitapendeza mwanaume kiroho, ce n'est pas vrai. Mekuya na unavala kiresponsable, waneta mwanamke waneta fille, unakia vraiment unavala kiresponsable na pale vraiment, hata kama utavala nguo, hata kuvala pandalo haiko mbaya, pana haiko mbaya, ni juu ulipenda me usikuye na pandalo yenye na kukamata inaonesha viungo vyote vya kumwili. Kuko mapandalo yenye unavalaka kama ukwako kaburu tu, kwako kapele, kwako kabuto kukwisi, kwa mapandalo zenye zinaoneshaka tu kale kabuto. Donc unaangalia useme ile pandalo uliko kabuto pale. Il y a des pantalons, il y a des styles zenye mwanamke anapaswa vala, unaona deki anavala tu ile pandalo itaonesha na sous-vêtement yenye anavala, kama anavala sous-vêtement ya rangi gani. Donc unaona mwanamke pandalo yenye anavala, useme ule mwanamke anavala sous-vêtement ya blanche, soit ya noir, soit ya bleu, soit ya jaune. Donc selon pandalo yenye alivala, Unaona na sous-vêtement inajitrace, inaonesha na couleur, ila iko style yenye unaweza kuya nayo mbele ya mwanaume mwenye unapenda. Nikwambie kikweli, huko style yenye unaweza kuya nao. Kuvala pantalon haiko mbaya, pana, mais lazima unaangalia njo style yenye unavala, niko nabaongoza njo mzuri. C'est vrai tunayua kizungu ishaka kuya kizungu, c'est vrai ishaka kuya na mnasemaka ile njo kizungu, c'est vrai munaongeaka, mais lakini kama ni kizungu usikie mara moya una exagérer mbele ya mwanaume mwenye unapenda, juu afike mumatama afanye na wewe mapenzi, ce n'est pas vrai. Angalia mivalio yako. Ile ni kitu ya tatu. Kitu ya kufata, usikuye premier rendez-vous, usikuye ona bwanako na watu wa kukufatanisha kama marafiki siku yenu ya kwanza ya kuonana. Unaona eh? Usikuye ona bwanako na watu wenye wanakufatanisha siku yenu ya kwanza ya kuonana. Ah, e bwana, ile poe. Usikuye na watu wenye wanakufatanisha nyuma. Kuko banamuke wenye premier rendez-vous bwanake anamuita bo nikute kunyumba, soit nikute ku espace fulani, soit nikute quelque part, soit nikute ku hotel fulani. Kufika ku hotel haiko mbaya. Muswazie tu bote benye banafika ku hotel njo banaenda kunya pombe ama banaenda fanya bombalaka. Ah ah. Kuko wenye banafika ku hotel tu juu ya kwenda ongea, banaikala banaongea. Problème ni mushakuwa na waza mbaya. Mtu akaendia tu mu hotel musene mumbalaka. Ah! Mtu akaikala tu mu espace fulani useme ni iko na kunya pombe. Msikuwa kinakuwa na ile confusion. Bwanako anaweza kuita mu espace ni juu munaenda ongea pengine kubitu ya mzuri, munakunya ta secret, munajienjoy pale, munafurahishana. Sasa imagine bwanako anakuita kwa mzuri kwa vile epila unakuya na mustari ya barafiki. Bwana gani njo mwenye anaweza furahi? Unakuya na barafiki plus de 5, soit 4, soit 3. Hapana, quand même. Bwanako ataweza kukuambia wenyewe biko muroho yake namuna gani, na iko naona pale wengine. Dadangu, ata imagine ata we peke niambie, unakuya na banamuke wenzako uti ni barafiki yako, na unakia kwenye bwanako sasa, bwanangu nishakia na barafiki yangu walisema bananifata tu. Ah! Nilikuita na barafiki yako ama nilikuita wewe peke? Imagine tena, kumbe ile siku tena, ile siku garçon ashatayarisha maneno, mustari ya maneno, mianakuya jikuta uko na mustari ya watu bo asha kutayarisha quelque chose vitu ya mzuri, make asha tayarisha na franga zenye atakupatia, meunokia na mustari ya watu. Imagine we utawaza ule bwana atakupenda? Ni vitu vyenye vitapunguza upendo, ni vitu vyenye vitapunguza mapendo yenye kunayo kuweye, hata kupenda tena zaidi. Mko nanifata kweli? Kitu ya kufata, munifate bien. Usiwe na tabia ya kuongea mingi siku yenu ya kuonana ya kwanza, premier rendez-vous. Ukiwa mtu wa kuongea mingi sana, itakusukuma useme siri zako zote. Chunguza mbele uongee na bwanako siku yenu ya kwanza ya kuonana. Les amis, vadada, make i thème niambie kumwenye kunanifata na mimi napenda unielewe mzuri. Make wakati yenye umeonana na rafiki yako, make pardo, usiku wake mtu wa kukuwa naongea mingi wakati mnaongea mbele ya bwanako, usiongeake vya mingi dada, nikuambie kiukweli. Jis kuko badada wenye makengele, make yeye kuongea tu na bwanake ne ngoma. Donc unaangaliaka mwanamke anaongea anaongea, mbona mie njo nilikuita me mbona ushaongea na vya mingi hata vya mapenzi yenye mara moja umefika kwenye bwanako, mara moja unaongea unaongea, unaweza stukia na umesema secret zako zenye haungemwambia na zenye hauruhusiwe kuongea mbele ya garçon. Unakuya mkwaza na ile kuongea mingi, unakuya mkwaza na uyue.
Kuko banamuke benye make yeye kuongea yako unakosa kama alitumiwa, unakosa tu kama ni upendo njuko na msukuma aongee vile vyote, makuna kuya zikuta kuongea yake inakia kwanza na kuchokesha mwanaume. Ndicho yenyewe bina pungu akishaongea hivi muburafiki mubunyumba, sasa nikamuoa vitakuwa namna gani? U hata kwa kanapatia mtu na majifli jua kuongea vya mingi kweli. U hata kwa kanatosha na sekre zangu munyumba jua azipeleke nje. Hata kwa kanazitosha mushambre jua azipeleke kwa rafiki yake kweli. Jua kuongea. Hakuna mwanamke mwenye, hakuna mwanaume mwenye atapendaka afike tu kwa mwanamke wa kuongea mara moja mingi, unaongea kachimoya yeye ndio anabidevelope mara moja. Malgré tunajua ke ni marozo na ni vipaji yenu kuongea, mais s'il vous plaît, kuongea yako mbele ya mwanaume isipitizie kiasi. Jishushe wakati yenye unaongea na bwanako, unajishusha kuyeye omwe njo anaongea mingi, ana develope maneno zenye ziko muroho yake, na wewe mwanamke na uko unapata wakati ya kumchunguza. Ma wakati yenye uko naongea mingi, bwanako atakuchunguza, anasema huyu sheri huyu anaweza kuwa anatosha na masekre za mtu inji. Alors kitu yenyewe naweza kuambia, hata bwanako aseme vya mingi, we mwanamke njoo mchunguze. Na pale sasa mtu uko naongea vya mingi, anakuyaka tosha masekre zake, mara muna mchunguza totalement. Huyu mwanamke, huyu mwanaume iko na hii lengo, anapenda nioe, sote anapenda nikamate viishi. Isikuwa ni wetu ndio watakuwa na rafikiana na wetu wanakuacha. Ce n'est pas vrai. C'est pourquoi kitu yenyewe mimi nakwambia ni kitu moja. Wakati yenyewe kunaishi na mwanaume, jikaze uyo yenyewe anapendaka, naye ayue wenyewe wewe unapendaka na wenyewe haupendaki. Na pale kila kitu tenda mzuri. Kitu ya kufata, kitu ya sita. Munifate bien. Sasa finale ya ile point. Kitu ya sita, unajikaza s'il vous plaît. Usiku yake ama tabia yenye usioneshake mbele ya Bwana, usiku yake na mwanamke mwenye unajua ni mrembo kukupita. Usiku yake una rafiki yako na unajua ni mrembo kukupita. Sote ashavala bien kukupita. Ha. Badada make munakuwa najiepusha kubile. Kukiaona bwanako na mwingine rafiki haiko mbaya, me usiexagere. Na kukuwa na kuya na barembo kukupita wei. E bwana, omuna kuya maka na shoka mwa rafiki yako. Unakuwa na mwenye na vala mbambaya, wewe unajikazi, unaswage, unatia mustili ya mzuri. Na ile siku sa umeona, sa muko na rendez-vous na bwanako, jikazaki umuite chéri, eske mimi za kuya kwenu kunyumba na rafiki yangu? Kama atakubalia chéri, haina mbaya ukuye naye. Usiende chagua mubarafiki yako wote mwenye ni mrembo sana kukupita. Wanaume biko mbaya. Pourquoi? Anaweza ona ke ni mrembo kukupita we, anaweza kudetourner, anamupenda we anakuchukia. Imagine. Aha, unapendana na mwanaume, sasa anaenda kudetourner, anapenda rafiki yako na anambebeshi bwa tena mimba, unapemuka. C'est parce que uli imagine wewe ushavala vishipo, ushavala vipandalo ya mbambaya, verobe, mais unakia na ka vrai chéri kashatia mokamini tena kakutakata, kashatia mokabelo ya bie. Haye. Watakukulia bwana. Me umwe unakuya umwe na musika mwenyewe unayosema mimi kama njo mrembo kupita huyu. Usikwake na ile habitude ya kukuwa nafika tu kwenye bwanako na wengine wanamuke wenye ni warembo kukupita wewe. Ce n'est pas vrai. Mwanaume ni mtu mwenye achokake kupenda. Mwenye ni mwanaume, aye. Tu kama haya kuwa na mshimamo, mimi naoa huyu, sitapendaga mwingine. Ni wachache, ni wa kidogo. Kuko wakati unaishi tu na mwanaume, metu niko naangalia tu macho kwa wengine mwanamke. Donc unaangalia useme, pourquoi niko naishi naye me iko naangalia tu tena pembeni? Ah, Mungu awabariki. C'est pourquoi kitu yenye comme conclusion, kitu yenye mimi naweza kuambia, wakati yenye unaishi na mwanaume, jika zake unatimiza njo makatiba zenye wewe unatakaka na zenye anatakaka, unazitia pratique.
Na venye niko naongea we peke binafsi na unajitia choko ama unanitia choko, unavitia pratique munjia zote na kutrua kote we binafsi na kumie na kuyeye. Unasikia venye mimi nakwambia na unavitia pratique, na vyenye unaonesha unavitia vile vile ya pratique. Amen. Mimi nawazia kila kitu iko bien. C'est pourquoi nisikuwe na niko najisema kwa hapa eh? Parce que wakati kunaenda mbele na niko en direct ku radio kwa hiyo wakati haimaanishi ni rediffusion, hapana. Mimi nawazia kiko unanifuata bien. Ça fait 11h27 minutes, 11h27 minutes, na tutatoka humu na 12h juste, 12h juste. Kila mtu angalie kwa wakati yake kama kweli kweli sibadanganyi. Mimi nawazia ke pale njo kwenye wakati imefikia, na mimi nawazia kila mtu mwenye iko nanifata bien pale kunyumba ameelewa na amechagua mwe vimbili vitatu mwenye vimsaidia. Sipendake mimi nimalize émission nero na sisaidie mtu. Ni kazi yangu yenyewe nishakachagua kuwafundisha nyie. C'est pourquoi mimi najikazaka nijitoe, ni msiendelee kukua mkofizio tu ya Mungu, kukua na badanganya danganyi, no. C'est pourquoi nimebandalia kubwa ya séminaire. Ni mara ya kwanza huyu anifataka, nimebandalia kubwa ya séminaire, na ile séminaire usikosea hata kidogo, usiikosea hata kidogo. Na tuko na thème yenyewe nabeba ile séminaire inasema namna ya kuepuka jaribu. Ile thème wakati yenyewe ndaidétecter pale mbele yenu, ewa nakume munajipanga munaikala bia. Na ni thème yenyewe nabeba ile mkutano, ni thème ya kusema namna ya kuepuka jaribu. Lazima kitu yenyewe nilikwambia, na ni kitu ya kwanza unaelewa kwanza jaribu ni nini, unaangalia namna gizi unaweza kuwa najitosha tu majaribu. Unaona eh? Kama tulibandikia hii kitabu ni tuko na lengo, paske kila kitu inakuwa na objectif, na sababu yenyewe iliacha tunaandika hii kitabu kujua kwanza kuepuka jaribu. Unajikaza kuepuka jaribu, kuelewa jaribu ni nini na inamaanisha nini. Jaribu ni nini na ni nini. Kitu ya kufata ni kuepuka kuwa jaribu kwa wengine. Unajiepusha kukuwa jaribu, usikuwake jaribu kwa wengine watu. Kujua namna gani jaribu inajitokezaka katika maisha ya mwanadamu. Jaribu inatokeaka wapi? Sasa unaonaka jaribu inatokeaka wapi au juste? Hii séminaire kama uko unanifuata au yanifuataka, jina yangu bananita kaka Enoch, na mimi najikazaka nikuwe tofauti na wengine walimu wenye unafataka, nikusaidie, nikujenge. Kuko wakati yenyewe naweza kupendeza, mimi naweza kufurahisha, na wakati yenyewe naweza kupa kose, unaelewa, una comprendre, useme vraiment hapa huyo ananiingia sana, na mimi najua hizi comportement mzuri, grâce yake ndabadilika, lazima nikuwe mfano juu bwanangu anipende tena zaidi. Hii séminaire itakuwa le 5 ku janvier. Ni mara ya kwanza huyu anifataka na ndakupatia programu shogope. Hii séminaire itakuwa le 5 janvier na hii séminaire itakuwa kwa espace Hewa Bora hapa ku quartier ya Hoho. Espace Hewa Bora inapatikana hapa ku quartier ya Hoho. Ile séminaire itaanzaka na 9h juste selon kawaida ya kipindi yetu, selon kawaida ya maséminaire zetu. Hii séminaire itaanzaka na 9h juste mpaka 17h juste, 9h juste mpaka 17h juste. Séminaire vraiment na tuko na mwambia sepale. C'est vrai tunajua visomo ni vya kila siku, maréunion ni za kila siku, mais séminaire inaweza kuwa une fois par une année, kumwaka inakuwa une fois, soit deux fois, imaginez. Alors kama tunabandalia séminaire ni juu tuko na lengo ya mzuri kunyie, na ile séminaire ni ya kufungula mwaka. Séminaire ya mibaraka, ni séminaire ya mibaraka itakuwa le 5 janvier. Donc ukakosa tu kwa ile séminaire yuwa ke mibaraka ko itapita bora. Le siku mimi napenda niwaombee, napenda nibaletie évangéliste mwa mzuri mwenye franchement tabaombea kila kitu inakuwa bien, ile majaribu toke.
Na mimi napenda ili siku niombee kila mtu vraiment mwenye ameendelea kupata tu majaribu maisha yake, kila kitu kwe bien na jikuti à l'aise. Ile séminaire itakuwa le 5 janvier. Le 5 janvier itakuwa semaine ya kwanza. Ni hapa sasa, mimi nawazia tuko kumwezi wa 10 déjà. Tuko kumwezi wa 10 na ujikaze s'il vous plaît, hii séminaire ujipange na uhakikishe ki hautaikosea. Hii séminaire haitakuwa saa zingine ma séminaire hapana, za unaendaka kono zote za wengine watu hapana. Hii séminaire mimi nakia ba montrer combien de fois que mungali mu confusion na mungali nyuma hauyaka sikia vitu mingi. Hii séminaire itakuwa pa kwa espace Hewa Bora hapa ku quartier Hoho. Wakati yenyewe unaniandikia message, make unaniandikia tuseme kaka Enock, séminaire sikosi, umenisaidia. Kama utaandika amene mara tatu omwe, asiye shukuru ni kafri, na mimi nawazia ke kule mwenye atashukuru na Mungu atambariki. Na hivi yenyewe nimeongea hapa mchana leo vitamsaidia zaidi paka mwisho wa maisha yake. C'est pourquoi kunye wenye mko nanifata, kitu yenyewe naweza kuambia tu Mungu aendelee kukubariki parce que unafurahia mafundisho. Alors uendelee kufata émission, c'est pourquoi ni wakati bora yenyewe mimi naweza soma ma message yenu. Tunajikazaka tuheshimie wakati mukila kitu na mukila angle. C'est pourquoi kila kitu na wakati yake. Donc ni wakati yenyewe mimi naweza pokea maappel yenu, ma message. Kama utaita au moins pardon, kama utauza 3 minutes, soit 2 minutes, soit 1 minute, uswazie kama ile unité yako inapotelea bure. Hapana. Juu umeita na chenye unapashwa ongeza chinaweza saidia pengine mwingine. Soit sauti yako itatufurahisha tena zaidi na kutupatia hamu vile na courage ya kuongea. Na inaweza kuwa ni mara ya kwanza hauya nifataka. Jina yangu ni Kaka Enock. Kaka Enock, ile njo jina yangu. Iko Radio Communautaire Maendeleo. Programme yangu, mimi napatia programme ya radio kila siku ya dimanche. Dimanche kuanzia 22h juste mpaka 3h du matin tunakuwa na tuko mu émission. Na pale bwa njo ma émission za cour de grâce zile za magharibi. Pale njo tunaongeaka lolote. Alors, vile vile kila siku ya lundi, lundi siku ya kwanza kuanzia 10h juste mpaka 12h juste. Donc siku ya kwanza chaque lundi kuanzia 10h juste mpaka 12h juste. Fréquence ni moya, 93.5. Vile vile kila siku ya mardi, siku ya pili kuanzia 10h juste mpaka 12h juste chaque mardi. Mwa ile même mardi magharibi kuanzia 22h juste mpaka 3h du matin, cour de grand. Mak zile émission za cour de njo zenye usikose yake na za mchana. Imagine grâce yangu pengine nimekuongezea chenye hakukuwa na yua. Alors uko besoin ya numéro yangu, unapenda utuite appel, unapenda uongee na we nikusaidie ku problème yenye uko nayo, mwa hii quelques minutes yenye tungali nao mu studio, mimi nawazia ndakuwa nimesoma message yako, unihakikishie tu ke uko unanifuata, na kama séminaire hautaikosea itakuwa kitu ya maana sana. Kamata numéro yangu, sipendake bipe pardon mu émission, unaniita, unaniita s'il vous plaît, usinibipe hapana, parce que bipe nayo hapana. Alors numéro yangu ikamate polepole ya Vodacom. Numéro yangu ya Vodacom ni 083 35 88 240. 083 35 88 240. Je dis bien 083 35 88 240. Ile njo numéro yangu privé. Unaenregistre ko Kaka Enock. Kama utaita ama unatuma message itakuwa ya maana. Je dis s'il te plaît, sipendi bip. Mtu akili kamesha nisikia na hezi ni bipe. Omwe unaniita appel na njo itakuwa ya maana, itatupatia courage ya vitu mingi. Allo? Allo?
Allo?
Oui.
Bonjour.
Bonjour.
Glycerine iko?
Glycerine iko ni 10,000 francs.
Na savon?
Na savon ni bei moya, ni 10,000 francs tu.
Ah, kisha yote mbili na 15,000 ambazo letea mtu.
Hapana.
Eh.
Paske kuna bakilia za kidogo sana. Ujikaze kama uko besoin ya glycerine ama savon, ukuye itola mbio na bia kushiako.
Na ndio 5000 francs ile ndio niko nayo hapa sasa hivi, ng'ambe nikamata sasa hii.
Pole pole ufike.
Ah, sawa, mie ule basi.
Sawa.
Iko wapi?
Unabana taximan useme akufikishe kuepo ku Radio Maendeleo hapa.
Sawa, mie ule.
Merci. Voilà. Merci beaucoup. Kama utaita uko besoin ya ulizo kuhusu savon, kuhusu glycerine, kuhusu pomade na ndakujibia sans problème. Niseme pardon usinibipe kama mtu mwenye kona akili ya usibipe. Kama patia kila kitu heshima. Numero yangu ya Vodacom niseme iko 083 35 88 240. 083 35 88 240. Ile njo numero yangu ya Vodacom. Numero yangu ya Airtel na njo ya WhatsApp. Numero ya Airtel ikamate polepole. Numero ya Airtel iko 09 95 97 94 23 kumwisho. Ile njo numero yangu ya Airtel. Na ile numero iko kwa WhatsApp. Ile numero ya Airtel ukaitafuta kwa WhatsApp utanipata sans problème. Allô?
Allo papa, mimi nakufuata sawa tano juu ya tano.
Merci beaucoup. Ambia batu jina.
Ni jina ni Dieudonné.
Dieudonné.
Ndio.
Merci beaucoup. Ongeza chako baba.
Nimeshukuru sana, niko nakufuata kila siku ya kwanza atuka umenijenga sana.
Merci beaucoup vraiment.
Me niko nauliza unapasha nisaidia dada kaka.
Haina mubaya, uliza.
Enoch. Dada, niko na mpenzi ambaye nampenda.
Aha.
Na lakini maneno iko mingi sana, vita zinapita wachochocho.
Maneno gani? Maneno gani? Pima tuambia juu tuelewe na tukusaidie.
Ah, merci sana. Sasa watu wiko na maneno hapo, unaniambia huyu hastahili hivi na hivi, lakini mimi niko nafanya makete mimi nakuta zote ni vizuri. Nakosa kama nifanya leo, nimeguza pwe moja hivi imenisaidia sana.
Aha.
Ile pwe ya kusema hayombe mwanamke kwanja sema mingi.
Aha.
Sasa kama unapata mwanamke ambaye unasema mingi, we bwana ufanye nini? Na unapenda bwana, unapenda bibi naye ongee pole pole, mimi kunasema mingi.
Aha.
Ufanye nini? Ni mwache bibi tuendelee.
Bo, surtout yenye na bavurugaka sana ni nini?
Ah, merci.
Yenye na bavu
Secret, secret, mimi napenda mwenyewe kuna secret. Sasa ula ana secret, sasa mimi nisampenda sana. Nifanye nini kaka Enoka?
Ha. Très bien, uchunge mimi nakujibia.
Amen.
Merci. Mimi nakujibia usiogope. Na décrocher mamoya njo. Allô?
Oui, alors bonjour.
Oui, bonjour. Ayaya. Pardon sana huko mufujo. Huko mufujo. No, emission haiko yangu mie peke, ni yetu sie bote. Ilifo tunasaidiana tu kiakili na kimawazo. Allo? Unaona kuko banamuke menye make abo ne mankoma, make hachokake kuongea. Na bule njo make ukakwaka tu mtu akuwa na panikere mwenye ni bwana, anaonaka kioko mkosa adabu. De plus na mapendo yake inashuka haraka.
Okay.
Oui.
Asante kwa kipindi.
Asante kushukuru, ambia batu jina.
Hapa ni Patrick kutoka Makabo.
Papa Patrick.
Ndio.
E bwana, ongeza chako mtoto wetu.
Basi niko ile neno yenye umetuambia kule kabisa imenijenga kidogo. Mimi niko na swali yenyewe mimi napenda niulize kidogo kwanza.
Aha, uliza sa problème.
Nilikuwa na msika mimi niko tunatiaka huku kome Orientale huku kwenye tuko.
Aha.
Kisha nilikuwa na msika Butembo mrafiki.
Aha.
Tumerafikiana naye namna ina nedi.
Aha.
Kisha mimi niko Protesta, yeye alikuwa vile Katoliki.
Aha.
Kisha ule msika kwesi kulikuwa na kuku mwingine mwanaume mwenyewe kushiriko nafatana naye na tuko vile vile na tuko nafatana naye.
Aha.
Kisha ule msika nafika kwa wakati akugeuka mwingine kanisa, tuko tunafatana je, kuna bakilia demu anabatiziwa, ndio ashanitoka ashaniambia njoo wakati giza haiko tena na mimi na nishaka mtumia vitu mingi makuta maiti ndio pale nishakosa kama banibisheni baingiaru na makuta ubie ai.
Hauyaka muoa.
Hapana.
Me uko naishi naye amour à distance.
Wewe jisema.
Très bien, uchunge na mimi nakujibia.
Okay.
Très bien. Nibambie kiukweli, kuko namna gisi unaweza ishi na mtu mwenye uko make uko mbali naye, kuko namna gisi unaweza ishi naye. Musikwake naishi tu na banamuke benye biko mbali na nyene hamuyue namna gisi munaweza ishi nabo les amis. C'est pourquoi nimebatarisha item yenye munaona yenye kunaendelea tesa watu mingi njo ile problème. Kuishi amour à distance, utajireli amour namna gani? Sote ule mtu mwenye uko naishi naye juu akupende, utaishi naye ae. Rendez-vous le 5, ile njo thème yako mtu yangu we. Allo? Pole pole. Make ile njo thème yako, paske nikakujibia kwa ile swali na ena hata thème ya le 5 na siyue, na ndata mapwe na siyue. Donc ile swali yako kuconsidérer na iko parmi mapwe zenye tutaongeaka mu séminaire ya le 5 janvier. Na ujikazi il faut ufike. Il faut unajua namna gisi unaishi na mtu mwenye uko mbali naye. Juu akupende tena zaidi utafanya ye. Juu akupende tena sana utafanya namna gani? Les amis. Hey, kuko namna ama kuko siri zenye unaweza tumikisha juu akue fidèle kuweye. Anaweza kuwa iko fidèle kuweye, me hautayua. Anaweza kuwa unafanya mapenzi na wengine wanaume, me hawezi yua. Lord, utafanya namna gani juu akupende zaidi, akuchomane, akuwe na kuandikia kila mara na kila wakati? Badada na bakaka, simuko natumikia hapa Bunia mshaka cha watu wenu mbali. Utafanya nini juu kwanza ule mtu mwenye iko mbali na wewe akupende zaidi? Swa tutayua namna gani kiasha kuwa na mwingine. Na unamwambia wazoezi anapemuka, anakosa kama ushakuwa mlozi bi hapana. Ha, kuko namna. Unaniambia bwana, hii séminaire ya le 5 niko najikaza niombee kila mutu mwenye atafikaka. Hey. Allo?
C'est toujours Patrick kutoka Makabo.
Oui.
Ndio maana kosa kama sasa mimi niko napenda bafate nirudishie, anirudishie mimi makuta yangu vaende tu na ule bwanake kwa kifupi. Ndio hapa siko bien.
Useme uko na murafiki.
Wewe ujisema.
Wewe uko wapi naye iko wapi?
Yeye iko Butembo, mimi niko huko Bunia.
Iko Butembo, wewe uko Bunia.
Ndio.
Aha, alors endelesha sasa hivi tuelewe sie bote.
Kisha ashapata mwingine bwana mwenye akose tulikuwa nafatana sie mbili.
Aha.
Kisha ule bwana ndio mwenye mgeuzia msede. Après de maana batizio wanaoana. Mimi nikasema ke barudishe vyangu. Lakini tuna urafiki hapo.
Ulikuwa kushaka mwambie ke utamuoa.
Jisema.
Aha.
Kisha na ule mwingine akosa alikuwa na tujerisi wa mbili bo venye hatuyui.
Njo alikuwa ulikusha mpatia franga, ulise franga ya nini?
Bo, ya, bo unajua kome monami bo kumsaidia tu alikuwa mabezo yake. Pour kusirike tu.
Kuma bezo Voilà, kuma bezo fulani fulani.
Oui, pour que tutawanaka tu tushakuwa deja urafiki.
Make sasa uko namsaidia unajikuta ke hauko unapoteza juu ni bibi yako.
Justement mama imite tuko naandikiana bien bien donc kila kitu yote ilikuwa bien.
Unamupatiaka besoin yote, mais lakini anakuya kudécevoir.
Oui. Wewe.
Bon, ulijua namna gani jinsi ashakuwa na mwingine bwana?
Bo njo mwenye sasa ashaniambia hii tuwayu njo iki alikuwa vile sasa niko nasoma vile voromba tu na tuko na distraction vile tu na iko kwesi niko tu wale mwingine mwenyewe alimgeuza sasa.
Tena naombaka mabesoin zako na mufaire satisfait kuzote.
Wewe.
Pole pole uchunge tunakujibia. Sunaona maproblème. Ile njo maproblème yenye niko nabambia kila wakati. Njo biko napata vingine. Sasa imagine huyu afe nini? Ushaka dépasser kwa mwanamke kila kitu. Mais lakini unakia sikia tena njo nakwambia seme nishapata mwingine bwana nitaolewa. Na unushamwambia ke utamuwaka. Unajikaza unakuwa fidèle kukato mekana pia kudécevoir. Ah. Allô? Oui.
Dieudonné, atuka Mungu aendelee kupatia nguvu, umenisaidia sana.
Merci beaucoup. Ah. Linao tu ni shukurani, anashukuru kuvenye nimemsaidia yako. Merci beaucoup. Na mimi vile mimi nashukuru sana vraiment kwa ile mibaraka nyuma endelea tuma. Unakuwa fidèle kumutu. Mais lakini mtu anakuya kudécevoir. Unakuya j'attendre ku deception vraiment yenye Les amis chinakwazaka sana eh. Unatumiaka mtu mabesoin, unamutumia chochote. Imagine garçon ma décision zenye ashakamata. Arudishe franga yangu. Bo sa mie mwana ta Enoke. Mimi naweza mujibia nini? Bagarçons mimi nabambiaka kitu moya. Wakati umeishi na mwanamke, jikaze uyue kweli kweli kama ule mwanamke anakupenda. Inakuwaka ya maana sana, sie seulement si uliua ule mwanamke kama iko namna gani. Le problème mshakuwa anapenda na huyu ayua kweli yenye ko muroho ya mwanamke. Banamuke mingi ba Butembo surtout bashakuwa na katerme mwaka buchafu. Muti yenye kumbali hayuwake nyoka. Unaona eh? Pase muti yenye ko Bunia hayezi wa nyoka yenye ko Butembo. Problème. Mshakuwa na kwa njo mconfusion. Banaume mshakuwa na baconsidérer sa miti. Ile njo problème. Ulia kudanganya mutu, ulia kukulia mutu bure. Mwanaume yetu sana constater que umemwacha na alikuwa na kupe. Iko zingine maroho. Unaweza constater huyu anatoka na hapa Bunia, anaenda mfuatilia Butembo, mulete franga yangu zote. Tia raison parce que bashakuwa na bacheza. Mimi siwezi gombania kwa mutu nero kusema ha murumie hivi na hivi. Afete yenye anataka. Parce que alikuwa kanani angeliniambia mbele ke mimi sikupendi tena, kumbe haiko namtumia zile franga. Na kumbe siwezi kutumia zile franga zangu. Na siwezi kusaidia kubezo, mais lakini mie unanekolea. Ah, fo tunachokaka. Uko nasaidia una créer ju uoe mtu mais anakia kudécevoir kenisha kwa na mwingine bwana unisahau. Dara nisha mia mkanisa yake. Mungu abasamee. Mais kitu yenyewe naweza kwambia kakangu, mimi nakupa pole, uchipokee tu. Donge kuko majaribu. Na kwa namna gizu unaepuka zile majaribu. Njo séminaire ya le 5 janvier. Donc ile ni majaribu ilikufikia. Ule ni jaribu ya mwanamke. Nakwambia waziwazi. Problème. Huyo anasema bonjour kaka Enoke, asa mie niko na problème mie siyakapata mwenye mwanamuke mwenye ana répondre macaractère zangu. Nifanye aye kakangu Baraka hapa ni Josue. Kila mtu kuna étoile yake, wakati yenye étoile yako ishawaka na ishawaka tu. Alors wewe utie roho chini utampataka tu. Usikuwe pressé mukitu itakuwa ya maana. Bonjour kaka Enoki. E bwana, kusema kweli sitafataka mwingine mwalimu kama haiko wewe hapa kuBunia. Make ushakuwa na naingia, ushakuwa na niingia njo sana paka mimi nakuya jikuta keni shakafanya makosa maisha yangu. Hapa ni Christelle Pandibe. Merci da Christelle. Que Dieu te bénisse parce que mushanipokea mukila kitu. Anasema bonjour kaka Enoke, maana unatufundisha maneno ya maana sana ndani ya unyumba, tulikuwa napotea sana. Ni dada Mami kutoka Rwambuzi. Merci da Mami, que Dieu te bénisse aussi. Ma message yenu ni za trop. Anasema kaka Enoki, merci kwa kipindi vraiment Timako vengi. Eske mtu anaweza jitoa ata akusaidie na sa dolare? Haina mbaya, unazileta. Hey, hey.
Halo, halo.
Oui.
Kuuliza ule mkiana kama
Eh. Anja zima radio nyiko pembeni s'il vous plaît.
Ah, sawa.
Aha.
Uliza ule mkiana sasa kama walikuwa wanamjua kwa bibi ama walikuwa wanaiwa bibi kwao.
Ero amekusikia, ero anakujibia eh. Sitaongeza sema
Pale njo jibia akisha kuambia kama walikuwaka na washamuiwa kwao ama kwa bibi yake.
hawezi katala kumuyua kwabo paske na shaka deklare ke atamuoaka.
Aseme naye tumsikilize kwanza.
Très bien.
Eh.
Ne wanaume wenzako tu ndio watakusaidia. Wanamke hapa hawana cha kuongea kuhusu probleme ile, hapana. Ah. Anasema bonjour papa Enoke, siwezi kosa mie. Sheria yangu sasa, mama yangu ananikataza naye sasa mie fa nini? Yo papa Enoke, sielewe vya pardon tani. Wakati yangu kuna kiko raisha mu studio elfo mnaelewa kwanza ile kitu. Merci sana kaka Enoke, ninafurahi sana. Ni Da Sara kutoka Barie. Mungu akubariki sana. Merci Da Sara. Anasema hapa ni Debora Pakindia, niko nakufuata mzuri, nimekuwa ni shaka potea me umenisaidia. Hapa ni Debora Pakindia. Merci beaucoup. Unakuwa majina wa receptionniste wa Radio Communautaire Maendeleo. Merci, que Dieu te bénisse. Anasema bonjour kaka Enoke, hapa ni mimi Rachele kutoka Jugu. Sasa tutakupata namuna gani juu tuko mbali kakangu? Unabana taximene useme ya kufikishe ku epo ku Radio Maendeleo. Swate kama uko mbali, uko besoin ya glycerine, uko besoin ya pomade, uko besoin ya savon, unabana taximene akufikishe ku epo ku Radio Maendeleo. Ah, kuko mtu mwenye amelia hapa message juu ya mafundisho pole pole. Aha, pole pole. Alors, na tuko na ganye wakati ma message zenu juu nisome kote na zisenge. Nilipenda nikukumbushe kuhusu Savon Virginity. Hii sabuni iko nasaidia badada, iko nasaidia vile bamama wenye biko na probleme ya kutosikia butamu ya tendo la ndoa. Hii sabuni ukaitimizia itakusaidia, itakuletea butamu ya tendo la ndoa. Savon Virginity kitu cha kufata itakusaidia kuwe dada ama kuwe mama mwenye uko na probleme, siku zako za mwezi ziko ovyo ovyo, ziko perturbe. Ukatimizia hii sabuni kila kitu itakuwa fresh, siku zako za mwezi zitakuwa ku normal. Savon Virginity itakusaidia kuwe mwenye uko na probleme, regle yako inalumaka kudulerezi. Kama regle yako kudulerezi inalumaka, ukatimizia hii sabuni itakutrete. Ole kule mwenye ngali na reve kuya twala sabuni na iya kushi yako. Hii sabuni itakusaidia ku probleme ya mikrobe, make mikrobe itaisha, kila kitu inakuwa bien, mikrobe itaisha. Kwe mwenye uko na probleme regle yako inalumaka iko ovyo ovyo, itaranje kila kitu inakuwa ku normal. Hii sabuni ni 10,000 francs. Kwe itwala unabana taxi useme kufikishe ku epo ku Radio Maendeleo. Ukishafika tu hapa Mwandre ya clôture ya epo, unaulizia pale Radio Maendeleo njoo ya wapi. Unafika ku radio useme niko besoin ya kaka Enoki, bana kuonesha mimi na kuservir sans problème. Vile vile tuko na glycerine. Ile glycerine inasaidia kwa wale wenyewe kuna mabuto, mwenye kuna hitash, mwenye kuna makucha yenyewe ni mazimboro. Ukakia twala ile glycerine, kila kitu itakuwa bien, unatereza samia hapa. Ilifo mtu kila mtu anajaminia gisi iko. Unakia twala hii glycerine inakusaidia, unatereza bien, unakuwa na tenye iko naturel. Hii glycerine itakutraiter sans problème. Vile vile hii glycerine itakusaidia kumakucha ile mazimboro itaisha très bien. Alors uko na ile probleme, uko na mazimboro nye banaitaka makucha, itamaliza ile probleme, kila kitu inakuwa mzuri. Bei ya glycerine na bei ya savon ni bimoya. Donc savon na glycerine vyote ni 20,000 francs. Savon na glycerine vyote ni 20,000 francs. Kila kitu inakuwa bien, unakuwa naturel.
Ile savon iko bien emballé mu carton, kila kitu iko mzuri. Vile vile tunakuwa na pomade, tunakuwa na pomade. Ile pomade inasaidia bakaka na bapapa wenye biko na problème, uko na kiungo ya siri kidogo, ile pomade inanyorosha kiungo ya siri ya mwanaume na inanenepesha na inaleta force. Wakati yenyewe kuna mase pomade kuseksi yako na dépendre na mesure yenyewe ulikuwa nataka ufikie, inanyorosha, inanenepesha na inaleta force. Il faut mnaelewa que mwemisio ya jana banamuke balikuwa wazi kesi atupendake wanaume wenye biko iboro idogo idogo. Donc we mwanaume muzimu nakoka bordele kadimi naone haya mekia tola ipo mali itakutraiter make mudale bo mwenye ko besoin ipo mali ni ya kishenzi, haina effet fulani kumuli ya mtu. Ni ya kishenzi donge vitu vinaivya, vitu viko bien. Hii pomade itakutraiter, itanyurusha, inanenepesha na inaleta force. Ile pomade ni $50, mais kama uko na 45 unakuya etwala. Adresse tu ni moya, unabana taximan ya kufikisha ku epo ku Radio Maendeleo. Sina wakati tena ya kusoma message ama ya kupokea appel juu wakati yangu inaisha les amis. Kama tutakupokea utakuwa wa mwisho au klasa.
Halo.
Oui dada.
Bonjour.
Bonjour.
Niko mi dada tangia Nkibe.
Aha, ongeza chako dada.
Hapo niko njona maulizo jo kidogo kina nataka kuuliza.
Aha, ibo wakati yangu imeisha, ufero njo mbio.
Ni wauliza pale hapo ulikia na ex yako mulikiaka ni zamani, sasa unakia bubana. Sasa atoko kubunyumba unapenda tu ex yako wa zamani, sasa kuta kwa nyumba bopa pendana ni ile pale kusema kwa nini? Sasa
Kama uliachanaka naye munjia mubaya, alors unarudiliana naye ne mubaya tu paske ile tabia tairudiliaka tu.
Ah, sasa pale iko kosea kabisa. Pale mambo kitu inanisumbua mpaka leo.
Iyo problème wakati yangu naisha dadangu, tujikaze ndakurépondre mu émission ya kesho mchana.
Sawa.
Kesho mardi mchana ujikaze ufungulake tu imeme frekasi kuanzia 10h juste.
Ndio, merci basi.
Merci dada.
Okay.
Voilà. Ma message yenu ni za mingi. Niko mu 700 quelques messages no li. Vraiment hizo zote kuisha vitakuwa nguvu. Na mapele ni zengi zaidi ya zengi.
Libala.
Tunabakia na hii ni minute.
Libala.
Jasiro ni minute yetu.
Jamais, jamais lelo.
Allo?
Okota katikati na zamba.
Hapa ni Baraka Kizito kutoka Telega.
Oui.
Mimi kauliza mimi nilifungua radio le retard pamoja wewe sema ile ngali bina shaisha.
Ingali ukafika na utaipata.
Sasa bei yake?
Bei yake iko $50, mais tuko mka promotion kidogo kwa itwala na $45 utaipata, mimi nakupatia.
Sasa maulizo ya pili pamoja ile kuna tele ubieje?
Pomadi kakusaidia itakuacha na nguvu yako naturel, utakuwa umekuwa vile. Donc ikakusaidia tu utakuwa umekuwa na nguvu yako naturel, utakuwa umekuwa vile. Ah, pomade mwenyewe kishenzi haina effet fulani. Jua maelezo zaidi ufike kwanza nikuelezee. Mon adresse unabana taximan useme kufikishe ku epo ku Radio Maendeleo. Mwenye ko mbali ndamutumia yotu. Bila kusababu rendez-vous ya séminaire le 5 janvier. Franchement les amis, tuonane ile siku macho kwa macho, s'il vous plaît. Kubwa ya séminaire itakuwa le 5 janvier 2025. Ni séminaire ya mebaraka ya kufungula mwaka. Ile séminaire itakuwa hapa ku espace Hewa Bora, hapa ku quartier ya Hoho. Séminaire itanjaka na 9h juste, 9h juste. Bei ya billet iko 1500 francs. Sasa itakuwa disponible, mimi nakuambia, donc kila kitu inakuwa billet. Prix ya billet iko 1500 francs. 1500 francs prix ya billet. Séminaire itakuwa le 5 janvier hapa kwa espace Hewa Bora. Make tujipange na tujikute à l'aise. Kama wewe asikia kuhusu hii séminaire, ujikute bien. Séminaire ke iko le 5 janvier. Haiko mbali, ni hapa sasa. Tuko déjà ku 10e mois. Tujipange mzuri, kila kitu ikuwe à l'aise na ikuwe mudale bo. Mimi nabapenda sana kunye bote benye mulikuwa branché.
Jina yangu wananiitaka Kaka Enoke ama unaita Papa Enoke, sa problème, paske niko baba yenu wa mafundisho.
Eza propre te, esengeli te po ete tolo ya mwasi ya bato ekutana na tolo na yo mobali mosusu, eza respect te.
Mina baletiaka mafundisho, il faut respect inakuwa.
Mpe yo kopesa ye mwasi na yo, eske oyebi makambo bando oyebisa ye na litoi?
Mina bapenda sana badadetu, bapapa, bakaka, franchement niko naendelea kuwaombea mabadiliko endelee kukua tu ma maisha zenu, musiendelee kukuwa napata tu majaribu mwa maisha zenu.
Oyebi yango, okosutuka.
C'est pourquoi rendez-vous ya le 5 janvier ndafurahiaka sana na niko nabaona tena macho kwa macho. Rendez-vous tena ni kesho mu émission kuanzia 10h juste. Kesho tena mchana kuanzia 10h juste mpaka 12h, usikataleke kufungula radio. Hii même fréquence kesho mardi kuanzia 10h, uandike quelque part.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: "Attention, parce que tozalaki na miso na bato."
Vile ile même mardi kuanzia 22h juste à 3h du matin pale bwanjo cour de grand tunaongeaka partout.
Ye aye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai yebisa: "Keba frère, mbala ya suka litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Tuna vija vya mingi juu ni mchana, vya mchana tuna vija vya trop. C'est pourquoi mimi najikaza nisaidie kila mtu.
Loba boye nayoka yo, me kopusana na litoi te."
Ma message yenu ni plus de 700 quelque, de 800 quelque.
Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Mutanisamee sana parce que sina wakati tena kusoma zile zote. Heureusement wakati yangu inaisha na carburant yenye tulitia mu moteur inaisha. C'est pourquoi mimi naomba pardon kila mtu mwenye nimekosea mu émission ya leo. Mimi naomba pardon kila mtu mwenye sisome message yake, munisamee parce que wakati yangu nakuwa ya kidogo. Jina yangu bananita Kaka Enoch. Kama uko besoin ya mafundisho, ma émission za live, ma video, unaingia mu YouTube, unafanya recherche, unaandika Kaka Enoke Planète des Amoureux, unaklike pale kwa blush kwenye wanaandika mbu s'abonner, una s'abonner, soit una aime video pale kwenye kwa kidole, una aime video, soit unajiabonner, kila kitu unakuwa bien, unakuwa naona ma video zangu zote deke zinaingia, unajua.
Hey! Haleluya!
Voilà, unaingia tu mu YouTube, unafanya recherche, unaandika Kaka Enoki, Kaka Enoki, kila kitu itakuwa fresh, kila kitu itakuwa bien. Tuko vile na groupe ya WhatsApp, tuko na groupe ya WhatsApp. Ukapenda uingie mu groupe yetu ya WhatsApp, ni ya mafundisho, munapitikanaka hizi mafundisho zote zenye tuko nafundisha hapa, tunazituma mule mu groupe, maseminaire tunazituma mule mu groupe, donc vyote maelezo zaidi zinakuwa mule mu groupe, na ni groupe ya cour de grand.
Hey! Haleluya! Libala nde lipamboli. Mingi bazosouffrir na mabala parce que akotaki libala wana mpona conseil ya bato,
Na tuko na mwadmi mwenye banaitaka Jasiru Mbata, semo technicien,
atunaki Nzambe te.
na ni technicien wangu tu wa mu groupe ya WhatsApp, njo mwenye na mimi nishachagua.
Bayebisi ye mobali wana ayebi ndenge balengelelaka basi, ndima.
C'est pourquoi ukamate numero yake akuajouter mu groupe, mais unamtumia hemega akakosa hemega, akakusula, unamtumia tu kajiga comme ça, anakuingiza sa problème.
Lelo atikala na bana mibale na maboko, mobali akima, azoregretter. Mpona nini? Parce que olandaki conseil ya bato, landa nde ya Nzambe.
Ni groupe ya maana sana mafundisho. Ukamate numero yake ya WhatsApp, umwandikie message ku WhatsApp ama umutumie audio useme Jasi niingize mu groupe, anakuingiza sa problème. Numero ya Jasi ni 081 16
Mabala kitoko na bana mona l'éternel nyonso mpe oyo baza na étranger.
53 266.
Libala kitoko na couple papa Willy Otamba, libala kitoko na papa Kasongo mpe mama Bijou, libala kitoko na couple ya bana d'amour, bana mona l'éternel.
Mimi narejelea mu numero ya Jasi, ukasema kuingize mu groupe ya WhatsApp, niseme ni 081.